Kuna mgongano unaokuja,
There's a clash coming. And there's no way you're going to sail around the clash.
na hakuna njia ambayo unaweza kuuzunguka mgongano huo.
The confrontation is inevitable.
Hakuna uwezekano wowote wa kuukwepa.
The confrontation that is coming, it's between Christian fundamentalism and Malta.
Mzozo unaokuja ni kati ya misingi ya Kikristo na misingi ya Malta.
My question is, who creates the violence in the name of religion so that you can finally end the violence in the name of religion?
Swali langu ni hili: ni nani anayeunda vurugu kwa jina la dini ili mwishowe amalize vurugu kwa jina la dini?
We are living in very, very serious times.
Tunaishi katika nyakati mbaya sana.
They want the church and the state together to regulate culture.
Wanataka kanisa na serikali viwe pamoja ili kudhibiti utamaduni.
So this is an appeal to the Protestant world.
Kwa hiyo huu ni wito kwa ulimwengu wa Kiprotestanti.
Will you look at your roots?
Unapoangalia mizizi yako,
Don't give up what others were prepared to die for.
usikate tamaa kwa kile ambacho wengine walikuwa tayari kukifia.
Well, this evening we're going to talk about extraordinary events in our time.
Vema, jioni ya leo tutazungumza juu ya matukio ya kushangaza katika wakati wetu. Na kabla sijaanza, nadhani ningependa kutoa wito kwa ndugu zangu wa Protestanti huko nje ulimwenguni
And before I start, I think I would like to make an appeal to my Protestant brethren out there in the world that we are living in very, very serious times.
kwamba tunaishi katika nyakati mbaya sana.
And I believe that they are complacently walking towards a precipice and don't really take cognizance of the situation as it really is.
Na ninaamini kwamba wanatembea kwa utulivu kuelekea kwenye kilima na hawaitambui kabisa hali hii.
And we need to look at some of the issues, because today everybody is in an ecumenical mind.
Na tunahitaji kuangalia masuala kadhaa hapa, kwa sababu leo kila mtu yuko anafikiria kuhusu muungano wa dini.
Everybody thinks and believes that everybody is coming together and this will bring about an era of peace.
Kila mtu anafikiria na anaamini kuwa kila mtu anapaswa kuja pamoja, kwamba hili litaleta zama za amani.
Well, the Bible tells us when they say peace, peace, there will be sudden destruction.
Lakini Biblia inatuambia kwamba wanaposema amani, amani, ndipo uharibifu unapotokea ghafla.
Now, what is the issue and why will there be sudden destruction?
Sasa swala ni lipi na kwa nini kutakuwa na uharibifu wa ghafla?
This is what we have to understand.
Hilo ndilo tunalopaswa kulielewa, kwa sababu kile kinachoonekana kuwa cha kawaida kwa nje kinaweza kusababisha uchungu unaopelekea kifo.
Because what seems to be so congenial on the outside could just contain the sting of death. And that is what we have to discuss.
Na hilo ndilo tunalopaswa kulijadili.
And I know that people know that I am a Seventh-day Adventist.
Na ninaelewa kwamba watu wanajua kuwa mimi ni Mwadventista wa Sabato,
And they think because he's a Seventh-day Adventist, he's sitting in that sectarian little group there on the one side, thinking that he's holier or they are holier than anyone else.
na wanafikiria kwa sababu mimi ni Mwadventista wa Sabato, basi nimekaa kwenye kikundi kidogo cha dhehebu huko katika upande mwingine, nikifikiria kwamba sisi ni watakatifu zaidi, watakatifu kuliko mtu mwingine yeyote.
No, we are more pathetic than anyone else.
Hapana, sisi ni wapungufu kuliko mtu mwingine yeyote.
Don't get the idea that we are fancy or better than anyone else.
Msiwe na wazo kwamba sisi ni wazuri au bora kuliko mtu mwingine yeyote.
But there is one difference.
Lakini kuna tofauti moja kubwa.
We have been instructed with a particular message of warning.
Tumepewa ujumbe wa maonyo, na onyo hili linaenda katika ulimwengu wote, na hasa katika ulimwengu ule wa Waprotestanti.
And this warning goes to the whole world and to the Protestant world in particular. So this is an appeal to the Protestant world.
Kwa hiyo huu ni wito kwa ulimwengu wa Waprotestanti.
Will you look at your roots?
Unapoangalia mizizi yako, unapoangalia asili yako na kuona mambo haya yote ambayo yalikufanya uwe Mprotestanti hapo kwanza, je, Uprotestanti huo ulihusu nini?
Will you look at those issues which made you Protestants in the first place? What was the protest about? Has the protest been resolved after Vatican II?
Je, sababu za kuwa Mprotestanti zimetatuliwa baada ya Vatikani ya pili, au ndio kwanza sababu za Uprotestanti zimeimarishwa?
Or has it actually been intensified, but nobody sees it because of deception?
Lakini hakuna mtu anayeliona hilo kwa sababu ya udanganyifu.
And that is the question I want to ask my Protestant brethren.
Na hilo ndilo swali ambalo ninataka kuwauliza ndugu zangu wa Protestanti.
I'm of German stock.
Mimi kwa sehemu nina asili ya Ujerumani, japo ninazungumza lugha ya Kijerumani kwa shida, lakini bado najitahidi kuizungumza.
I still speak the language poorly, but I still speak it. My mother was a Lutheran, and if you think back in history, the price they paid for what they believed and where they are heading now, I think it is time that they, in spite of the fact that they think that we might be strange people, look at this.
Mama yangu alikuwa Mlutheri. Na ukifikiria nyuma kwenye historia, ukaona gharama waliolipa kwa kile walichokiamini na wapi wanakoelekea sasa, nadhani ni wakati ambao licha ya ukweli kwamba wanatufikiria kwamba tunaweza kuwa watu wa ajabu, lakini tafadhalini litazameni hili, liangalieni hili na mfanye uamuzi kulingana na ukweli na sio kwa sababu ya hisia.
Just look at it and make a decision based on the facts and not on the feelings. The Protestant world today does not believe what the Protestant world used to believe.
Ulimwengu wa Protestanti wa leo hauamini kile ambacho Waprotestanti wa zamani waliamini.
The Protestant world today has incorporated the doctrines of Rome.
Waprotestanti wa leo wameingiza mafundisho ya Roma.
They have discarded their doctrines in terms of the Antichrist, Daniel chapter 7, Revelation chapter 13.
Wameyapinga mafundisho ambayo awali waliamini kuhusu mpinga Kristo kulingana na Danieli sura ya 7 na Ufunuo sura ya 13.
Everything they stood for, everything they wrote, they have discarded.
Yote wameyatupa na kila kitu walichokisimamia.
And in the place thereof, they have adopted Jesuit doctrine.
Vyote hivyo wamevitupa, na mahali hapo wamepitisha mafundisho ya Wajesuiti.
Now this should send alarm bells ringing throughout the world, and the evangelical world to a great degree has accepted dispensationalism, which is just an expansion of a Jesuit doctrine.
Sasa hili linapaswa kutuma kengele zinazolia ulimwenguni kote, na hasa katika ulimwengu wa Protestanti kwa kiwango kikubwa, kama ambavyo fundisho la unyakuo kabla ya dhiki kuu linavyokuzwa katika mafundisho ya Wajesuiti.
It is to take the heat off the very target of the prophecies of the Bible.
Huu ni wakati wa kuchukua kipimo cha unabii wa Biblia pekee.
Now, this year is a fascinating year, 2015, because there will be many events taking place, and many people are very fascinated about the events that will take place this year.
Sasa mwaka huu 2015 ni mwaka wa kuvutia kwa sababu kutakuwa na matukio mengi ambayo yanafanyika, na watu wengi wamevutiwa sana juu ya matukio hayo yatakayotokea mwaka huu.
And there are many predictions as to massive disasters at the end of this year, be they economical, be they natural disasters.
Na kuna tabiri nyingi sana juu ya majanga ambayo yanaweza kutokea mwaka huu. Yanaweza kuwa ya kiuchumi au yanaweza kuwa majanga ya asili.
Some even believe that an asteroid will strike this earth, and there are all kinds of conjectures.
Wengine hata wanaamini kwamba kimondo kitaigonga dunia hii, na kuna kila aina ya dhana ambazo zinaendelea huko nje.
Just look at the Bible.
Wewe iangalie Biblia tu.
Just study the prophecies, and none of us need to run to and fro looking for answers, because they've all been provided.
Jifunze unabii. Na hakuna hata mmoja wetu anayehitaji kukimbia huko na huko akitafuta majibu, kwa sababu majibu yote yametolewa.
They were all understood,
Yote yanaeleweka.
but they've been rejected, and therefore there's this vagueness in the world today.
Lakini yamekataliwa. Na kwa hiyo ndio maana kuna ombwe kubwa hili katika ulimwengu wa leo.
Well, next year has been declared a jubilee of mercy, an extraordinary jubilee of mercy.
Na mwaka ujao wametangaza kuwa kutakuwa na Jubilee ya rehema. Jubilee ya rehema isiyo ya kawaida.
And we have to understand the context in which these people move and how they function.
Na lazima tuyaelewe mazingira ambayo watu hawa wanayaandaa na jinsi ambavyo wanafanya kazi zao.
We've discussed many issues around numerology and around how Gnosticism works.
Tumejadili masuala mengi kuhusu hesabu na mifumo yao ya kishirikina, jinsi ambavyo inafanya kazi.
These people are steeped in numerology.
Watu hawa wamezama katika hesabu.
It is part of the cabal. They will not move without it.
Mifumo yao yote ni hesabu, hawafanyi kitu bila hesabu.
And they don't mind if this leaks and people become interested and look at all these dates and expect wonderful things to happen on a specific date here and a specific date there.
Na wala hawajali kwamba mipango hii inaweza kujulikana. Na watu wanakuwa wanashangaa kuziangalia tarehe hizi na kutarajia mambo mazuri kutokea hapo mbele katika tarehe maalum ambazo zimewekwa.
If they want their calendar, their Kabbalistic calendar, and want to operate according to their calendar, even plan details of destructions and wars and calamities according to their calendar, what is that to God's people?
Kama wanataka kalenda yao, kalenda ya mfumo wao, na wanataka kufanya kazi kulingana na kalenda yao, hata kupanga maelekezo ya uharibifu na vita na misiba kulingana na kalenda yao, wanafanya. Je, hilo linamaanisha nini kwa watu wa Mungu?
Don't we have the Word of God?
Je, hatuna neno la Mungu la uhakika?
Isn't that our information basis?
Je, huu sio msingi wetu wa habari?
Isn't that what we base our doctrines and our understanding on?
Je, hivyo sivyo tunavyotegemeza mafundisho yetu na ufahamu wetu? Kwa nini tunabadilika kutoka kwenye neno la Mungu na kwenda kwenye ajenda za kishirikina
Why do we have this shift from the Word of God to an occult agenda, which might be fulfilled to the letter, but wouldn't add one iota to biblical prophecy?
ambazo zinaweza kutimizwa kwa baadaye? Je, hizo hazitaongeza hata nukta moja kwenye unabii wa kibiblia?
So, take cognizance, it's interesting.
Kwa hivyo, yatafakarini sana mambo haya.
Let me say, vaguely interesting.
Yanavutia sana. Hebu niseme hivi.
To them, it's everything.
Yanavutia sana mambo haya. Kwao ni kila kitu.
To me, it's pathetic.
Lakini kwangu ni ujinga tu.
Because, well, sorry, I perhaps shouldn't say it so harshly.
Samahanini kwa sababu sikupaswa kusema hivi kwa ukali.
But to base your entire life on a number here and a number there, and whether this thing is written this way round or that way round, or whether it's this name or that name, is silliness.
Lakini kuweka maisha yako yote kwenye namba hapa na pale, kuona kama kitu hiki kimeandikwa vile na vile kwa namna hii na ile au namna hii au vile, ni upumbavu mtupu.
God is concerned about character development on this planet, and God is concerned about salvational issues, not whether we get the numbers right.
Mungu anahitaji ukuzaji wa tabia kwenye sayari hii. Na Mungu anajali masuala yahusuyo wokovu, sio mambo hayo, sio kuhusu namba.
But that doesn't mean that we have to ignore what these people do.
Lakini hiyo haimaanishi kwamba tunapaswa kupuuza mambo hayo ambayo wao wanayafanya.
It's worthy to look at it and can put things into a framework, but we shouldn't be hung up on it.
Tunapaswa kufuatilia, na hii inaweza kuwa na vitu kwenye mfumo wao, lakini hatupaswi kutundikwa juu yake.
The Holy Year of Mercy.
Mwaka mtakatifu wa rehema.
And the way they put it out, this is the official Vatican network, News Vatican.va, news.va.
Na kwa njia wanavyoiweka, huu mtandao rasmi umeiweka wazi. Habari za Vatican, vatican.vi.
And you can see how they portray themselves, the image that they portray.
Na unaweza kuona ni jinsi gani ambavyo wanaonesha katika picha, namna ambavyo wanaonesha hapo.
Pope kneeling there at the confessional and receiving absolution.
Papa anapiga magoti pale wakati wa kukiri na kupokea msamaha.
This is an image that is brought across of a humility and,
Hii ni picha ambayo inaletwa na unyenyekevu na mandhari ambayo imeundwa kwa kila mtu kusema kwamba mtu huyu ni mtakatifu
an ambiance that is created for everybody to say, but this is a holy man.
na anaitwa Baba Mtakatifu. Na watu wa juu kabisa katika sayari hii wanasema hivyo.
And he's called the Holy Father by the highest people on the planet.
Biblia inasema usimwite mtu baba duniani.
Call no one Father, says the Bible.
Tunaye baba mmoja tu, ndivyo Biblia inavyosema.
That doesn't mean your earthly father. But But in terms of spiritual things, we have one Father, and that is our God in heaven, and there's none other than that.
Lakini hiyo je, inamaanisha kwamba hatuna baba hapa duniani? Hapana, hiyo inahusu baba wa kiroho.
Anything else is idolatry.
Tunaye baba mmoja na huyo ni Mungu wetu aliye mbinguni pekee, na hakuna mwingine.
And to call a human being holy is presumption of the highest order.
Kwa maana hivyo kitu kingine chochote kitakuwa ibada ya sanamu. Na kumwita mwanadamu mtakatifu ni upotofu wa hali ya juu.
Well, here is his call, an extraordinary Jubilee of mercy, which has been promulgated for next year.
Vema, hapa amepiga magoti na kuna Jubilee ya ajabu ya rehema ambayo imetangazwa kwa mwaka ujao. Sasa hebu tuliangalie hili.
Let's have a look at this. At times we are called to gaze even more attentively on mercy so that we may become a more effective sign of the Father's action in our lives.
Wakati mwingine tunaitwa kutazama kwa umakini zaidi na kwa rehema hii ili tuweze kuwa ishara bora zaidi ya matendo ya Baba katika maisha yetu.
For this reason, I have proclaimed an extraordinary Jubilee of mercy.
Kwa sababu hii nimetangaza Jubilee ya ajabu ya rehema.
Now, when it comes to Jubilees, the Kabbalists become very excited.
Sasa linapokuja suala la Jubilee, watu hawa hufurahi sana.
Their knees start shaking and they get all kinds of emotional feelings as a consequence.
Magoti yao huanza kutetemeka na hupata kila aina ya hisia za mhemko kama matokeo.
And if you have a jubilee of jubilees, well, that's extraordinary.
Na kama una Jubilee, hilo linakuwa jambo la kushangaza.
If you should have a jubilee of jubilee of jubilees, well, then you might just as well have a cadenza, because then there are so many fortuitous Kabbalistic things that come into harmony with each other that you can probably move a planet if you have to.
Kama unapaswa kuwa na Jubilee ya Jubilee ya Jubilee ya Jubilee, basi unaweza pia kuwa na tamasha, kwa sababu kuna mambo mengi yanayotokea katika mfumo ambayo yanapatana, ambayo unaweza hata kuiongoza sayari hii ikibidi.
So this is an extraordinary jubilee of mercy.
Kwa hiyo hii ni Jubilee ya ajabu ya rehema.
And if they start saying the word jubilee, then it's always the 50th year of commemoration of something or some event.
Na wanaposema neno Jubilee, basi wanamaanisha kila baada ya miaka 50 ya ukumbusho wa kitu au tukio fulani.
And they plan everything according to a liturgical calendar.
Na wanapanga kila kitu kulingana na kalenda ya liturujia.
And if it falls then within the ambience of a jubilee, even so much better.
Na kama itaangukia ndani ya tukio la Jubilee, basi hiyo itakuwa bora zaidi.
Let's see how they think.
Basi hebu tuone jinsi wanavyofikiria.
Extraordinary Jubilee of Mercy at a special time for the church.
Jubilee ya ajabu ya rehema katika wakati maalum kwa kanisa, wakati ambapo ushuhuda wa waumini unaweza kuwa na nguvu na ufanisi zaidi.
A time when the witness of believers might grow stronger and more effective. The Holy Year, it's a holy year,
Huu ni mwaka mtakatifu
will open on 8 December 2015.
na utafunguliwa tarehe 8 Desemba 2015.
That's the end of this year.
Hili ni tukio la mwishoni mwa mwaka huu.
Now, just a thought.
Sasa hebu tufikirie hivi.
The Pope has the power to declare a holy year.
Papa ana uwezo wa kutangaza mwaka mtakatifu.
The Pope has the power to declare an extraordinary jubilee.
Papa ana uwezo wa kutangaza Jubilee isiyo ya kawaida.
The Pope has the power at such injunction or any other injunction to declare an indulgence.
Papa ana uwezo wa kutoa agizo au amri nyingine yoyote kuhusu msamaha wa dhambi.
Now, an indulgence, as you all know, is relief from the punishment of sins already forgiven.
Na kama mnavyojua wote kwamba msamaha huu ni ahueni kutoka katika adhabu ya dhambi ambazo tayari zimesamehewa.
Now, I know I've explained this many times, but it doesn't seem as though Protestants get it.
Sasa najua nimelielezea hili mara nyingi, lakini sioni kama Waprotestanti wamelielewa vema.
I don't think they get it.
Sidhani kama wanalielewa bado.
What started the Reformation?
Ni kitu gani kilichoamsha matengenezo?
What was the trigger that started it?
Ni kitu gani kilichosababisha matengenezo? Zilikuwa kadi za msamaha.
Indulgences. Indulgences.
Kadi za msamaha.
Martin Luther said, excuse me, what's going on here?
Martin Luther alisema, samahanini, kuna kitu gani kinaendelea hapa?
This is not biblical.
Hii siyo ya kibiblia.
And it started the whole Reformation as we know it.
Na hilo likamfanya aanze matengenezo kama tunavyojua.
Martin Luther's theses that he put against the church door, all of them only dealt with indulgences.
Martin Luther alikuwa na hoja ambazo alizibandika kwenye mlango wa kanisa, na zote zilishughulikia suala la kadi za msamaha.
There was no issue of the other things.
Hakukuwa na mada inayohusu mambo mengine ambayo mngeweza kuifikiria juu ya makosa mengine yote ya mafundisho.
You haven't thought about them, about all the other doctrinal errors. It was only about indulgences.
Ilikuwa juu ya kadi za msamaha tu.
Next, in Catholic thinking, when you have been forgiven your sins, then that's one thing.
Kwa hiyo katika fikra za Kikatoliki, unaposamehewa dhambi zako, basi hilo ni jambo moja.
But you have not been relieved then of the punishment due to those sins.
Lakini bado unakuwa haujaondolewa katika adhabu ya dhambi hizo.
So this is what an indulgence is.
Kwa hiyo hii ndiyo maana ya kupokea msamaha.
And an indulgence is a grace handed to the church.
Na msamaha huu ni neema iliyotolewa na kanisa.
And the Pope can take from the merit of Jesus Christ and all the saints that went before and apply that merit to those who don't deserve it because they have sinned grievously in their lives, and thereby give them relief from the punishment due.
Na Papa anaweza kuichukua haki ya Yesu Kristo na watakatifu wote waliotangulia na kutumia haki hiyo kwa wale ambao hawastahili kwa sababu wamefanya dhambi mbaya katika maisha yao. Na kwa hivyo anawapa nafuu kutokana na adhabu wanayostahili.
Now, if you were a kind man, I always say, I would give relief every morning and every evening so that no one has to suffer on the other day.
Sasa huwa anasema kwamba kama angekuwa mtu mwema, angewapatia msamaha kila asubuhi na kila jioni ili asiwepo mtu atakayeumia siku nyingine.
But why wait 50 years or 25 years or whatever their cycle is to let people suffer if you have the power to relieve them?
Lakini kwa nini usubiri miaka 50 au 25 au vyovyote kulingana na mzunguko wao, uache watu wateseke kama unao uwezo wa kuwasaidia?
The interesting thing is, Jesus does not have the power, because apparently he's relinquished it to the church.
Jambo la kushangaza ni kwamba Yesu hana uwezo kwa sababu inaonekana kwamba uwezo huo uko mikononi mwa kanisa.
And in any case, what kind of notion is it to say that you still have to be punished for sins already forgiven?
Na kwa hali yoyote ile, ni mawazo ya aina gani haya kusema kwamba bado inabidi uadhibiwe kwa dhambi ambazo tayari zimesamehewa?
Now, let's say
Sasa labda niseme nilifanya kitu kibaya
I did something wrong and I was grievously nasty to my wife.
na nilimfanyia kitu kibaya sana mke wangu,
I never do anything like that.
lakini kwa kweli sijawahi kufanya kitu kama hicho.
And I go to her and I say, you know what?
Kisha nikamwendea na kusema kwamba unajua, samahani sana, mimi ndiye mtu ambaye ni mbaya zaidi kwenye sayari hii.
I'm terribly sorry. I'm the meanest son of a gun on the planet. Can you forgive me for what I did to you?
Je, unaweza kunisamehe kwa kile nilichokufanyia?
And she says, sure, I forgive you.
Naye akajibu, sawa, hamna shida, nimekusamehe.
And we hug and we make up.
Na tukakumbatiana na kuweka mambo sawa.
And the next thing I get a blow from a cake roller over my head that I stagger.
Kisha baadaye nikapigwa na ubao kichwani mpaka nikadondoka. Sasa kwa nini umenipiga?
I said, what was that for? I forgave you, but I'm just giving you the punishment due to your sin.
Ndiyo, nimekusamehe, lakini nakupa adhabu tu kwa sababu ya dhambi yako.
How well would that go down with me?
Je, hiyo inaweza kuwa sawa kwangu?
It's pathetic.
Huu ni ujinga, haina maana.
It's a denial of the absolute sufficiency of the forgiveness sacrifice of Jesus Christ.
Ni kukataa utoshelevu kamili wa msamaha. Dhabihu ya Yesu Kristo.
It is an affront to the God of heaven, who paid the price to come down to this earth to pay the price in toto.
Hii ni dharau kwa Mungu wa mbinguni ambaye alilipa bei kwa kuja hapa duniani, kulipa bei ya jumla, na sisi tunaokolewa kwa neema.
It is by grace that you are saved. If you have to still suffer the consequences and pay the price
Kama ni lazima uteseke na matokeo na ulipe bei katika maisha ya baadaye,
in the afterlife,
katika maisha ya baadaye upitie kwanza hatua fulani ili uweze kwenda mbinguni.
in the afterlife, when you get to the other side, you can't go to heaven, you must first go to purgatory, which doesn't exist in the Bible anyway.
Lazima kwanza uende purgatory, fundisho ambalo halimo ndani ya Biblia hata hivyo.
Then there's something wrong.
Basi kuna tatizo kubwa hapa.
Now, why don't Protestants see that?
Sasa kwa nini Waprotestanti hawayaoni haya?
I don't understand this. These people are so blatant.
Sielewi ni kwa nini. Watu hawa wanaweka wazi kila kitu, hawajali chochote, wanaweka kwenye tovuti.
They don't care. They put it on the web. Now, let's see how far he will go.
Basi hebu tuone hii itafika wapi.
The Holy Year will open on 8 December 2015, the Solemnity of the Immaculate Conception.
Mwaka mtakatifu utafunguliwa Desemba 2015, sherehe ya ubebaji wa mimba usio na dhambi.
Then we have a liturgical date.
Kisha tuna tarehe ya kiliturujia hapa.
This liturgical feast day recalls God's action from the very beginning of history of mankind after the sin of Adam and Eve.
Siku hii ambayo ni sikukuu ya liturujia ni kumbukizi ya hatua ya Mungu tangu mwanzo wa historia ya mwanadamu.
God did not wish to leave humanity alone in the throes of evil, and so he turned his gaze to Mary.
Baada ya dhambi ya Adamu na Hawa, Mungu hakutaka kumwacha mwanadamu peke yake katika maumivu ya uovu, na kwa hivyo aligeuza macho yake kwa Maria.
I think I'm about to have an apoplectic fit.
Nadhani niko karibu kuganda kwa mshtuko.
This is this present Pope writing.
Huyu ni papa wa sasa anayeandika maneno haya.
Is this ridiculous or is this ridiculous?
Je, huu si ujinga huu?
He looked to his son, because before the foundations of this world was laid, the plan of salvation was already laid.
Alimtazama mtoto wake, kwa sababu kabla ya misingi ya ulimwengu huu kuwekwa, mpango wa wokovu ulikuwa tayari umewekwa.
And God honored freedom of choice to such an extent that he chose to take the consequences of wrong choices upon himself, rather than let us bear them.
Na Mungu aliuheshimu uhuru wa kuchagua kwa kiwango ambacho alichagua kuchukua matokeo ya uchaguzi mbaya juu yake mwenyewe badala ya kutuongoza tulipe wenyewe.
Unbelievable grace on the part of God.
Neema kubwa kiasi gani kutoka kwa Mungu.
And there's Mary.
Na huyu Maria hakuwepo mpaka karibu miaka 4000 iliyopita.
She wasn't around yet for a couple of thousand years. Some 4,000 years later, she appeared.
Baada ya miaka 4000 iliyopita ndipo alipoonekana.
But it is through her matrix, which is her womb, which was declared immaculate before his birth, that he was able to come to this earth.
Lakini ni kupitia tumbo lake ambalo wameelezea kwamba lilikuwa safi bila dhambi kabla ya kuzaliwa kwake, ndipo aliweza kufikia hatua hii ambayo inamwinua juu ya mwanadamu yeyote kwenye sayari hii,
That elevates him above any human being on the planet and requires, therefore, intercession of intermediaries.
na kwa hivyo akafanywa kuwa mwombezi wa watu.
This gospel that is being preached by Roman Catholicism is not biblical, it is an affront to God.
Injili hii inayohubiriwa na Kanisa Katoliki siyo injili ya Biblia, ni dharau kwa Mungu.
So they say, holy and immaculate.
Kwa hiyo wanasema yeye ni mtakatifu asiye na hatia, lakini wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu.
All have sinned and fall short of the glory of God. That includes Mary.
Hii ni pamoja na Maria mwenyewe, akachaguliwa kuwa mama wa mkombozi wa wanadamu.
Choosing her to be the mother of man's Redeemer. I will have the joy of opening the holy door on the solemnity of the Immaculate Conception.
Nitakuwa na furaha ya kufungua mlango mtakatifu na sherehe ya ubebaji mimba usio na dhambi.
On that day, the holy door will become a door of mercy, through which anyone who enters will experience the love of God who consoles, pardons, and restores hope.
Siku hiyo mlango mtakatifu utakuwa mlango wa rehema, na kupitia mlango huo mtu yeyote anayeingia atapata upendo wa Mungu ambaye hutoa msamaha na msaada.
So why can't I experience it today?
Sasa kwa nini nisiweze kuupata leo?
Why do I have to go to some holy door to experience it?
Kwa nini lazima nipitie mlango fulani mtakatifu ili nipate uzoefu huo?
Spend a fortune on nothing.
Kutumia gharama kubwa kwa hasara.
On the following Sunday, the third Sunday of the Advent, and then he goes, and then it will be at St.
Jumapili inayofuata, Jumapili ya tatu, anaendelea, halafu itakuwa katika kanisa la Mtakatifu Yohana, na kisha itakuwa katika saa hii na pia katika saa hiyo na kadhalika.
John's Lateran, and then it will be at this one, and it will be at that one, and then eventually it will spread to all the churches in the world where the bishop decides he wants to declare the holy door, and you better queue up to get to the holy door.
Na mwishowe itaenea katika makanisa yote ulimwenguni ambapo askofu atakuwa anatangaza mlango mtakatifu. Kwa hiyo bora upange foreni ili ufikie mlango mtakatifu.
I've chosen the date of 8 December because of its rich meaning in the recent history of the church.
Nimechagua tarehe ya Desemba 8 kwa sababu ya maana yake kubwa katika historia ya hivi karibuni ya kanisa.
In fact, I will open the Holy Door on the 50th anniversary of the closing of the Second Vatican Ecumenical Council.
Kwa kweli nitafungua mlango mtakatifu kwenye maadhimisho ya miaka 50 ya kufungwa kwa Mtaguso Mkuu wa Pili wa Vatican.
What do we have there?
Je, kuna nini hapo?
It's called a Jubilee.
Hiyo inaitwa Jubilee.
So he declares a year, a Jubilee of mercy, and within that Jubilee of mercy, you have a Jubilee.
Kwa hivyo wanatangaza Jubilee ya rehema. Na ndani ya Jubilee hiyo ya rehema unayo Jubilee kubwa.
So you have a Jubilee of Jubilees.
Kwa hiyo kuna Jubilee juu ya Jubilee.
Now, Kabbalists will get very excited.
Sasa wanafurahisha sana.
The church feels a great need to keep this event alive.
Kanisa lina uhitaji mkubwa wa kuandaa tukio hili kubwa.
We recall the poignant words of St.
Tunakumbuka maneno ya upole ya Mtakatifu Yohana wa 23 ambaye alitangaza mwenyewe.
John the 23rd, who just declared him saint. Francis declared him saint.
Francis alijitangaza.
But Paul wrote to the saints in wherever.
Lakini Paulo aliwaandikia watakatifu mahali popote ambapo kila mtu katika kanisa alikuwa na jina hilo.
Everybody in the church had the title saint. So this is not publicized.
Kwa hivyo hii siyo ya hadhara.
This is, well, whatever.
Hii ni sawa na kwamba unaweza kuamua kitu chochote kama unavyotaka kukiita.
You can decide what you want to call it. Opening the council, he indicated the path to follow.
Kufungua baraza kulionyesha njia ya kufuata.
And this is what he said.
Na hivi ndivyo alivyosema.
Now, the bride of Christ wishes to use the medicine of mercy rather than taking the arms of severity.
Sasa bibi harusi wa Kristo anapenda kutumia dawa ya huruma badala ya kuchukua mikono ya ukali.
Excuse me.
Tafadhalini,
Excuse me.
tafadhalini.
She's taking up the arms of mercy because her arms of severity in the past didn't work so well.
Anatumia mikono ya huruma kwa sababu mikono yetu ya ukali hapo zamani haikufanya kazi vizuri.
How many people did she murder in the name of severity and in the name of her religion?
Aliwaua watu wangapi kwa jina la ukali na kwa jina la dini yake? Kanisa Katoliki likiwa limeshika mwenge wa ukweli wa Kanisa Katoliki katika baraza hili la muungano wa makanisa, anataka kujionyesha kuwa ni mama mwenye upendo kwa kila aina ya subira inayowasonga kwa huruma na wema watoto wake waliotengwa.
Catholic Church, as she holds high the torch of Catholic truth at this Ecumenical Council, wants to show herself a loving mother to all. Patient, kind, moved by compassion towards her separated children.
Ajabu sana.
Good grief.
Ajabu sana.
Blessed Paul VI.
Mbarikiwa Paulo wa sita.
You can't call him saint yet, but he's well on the way.
Bado huwezi kumuita hivyo, lakini yuko njiani.
Spoke on a similar vein at the closing of the council.
Alizungumza wakati wa kufunga baraza.
Now, what did they do at this council?
Sasa walifanya nini katika baraza hili?
He said, we refer to point out how charity has been the principal religious feature of this council.
Alisema hivi: tunazungumza ili kuonesha jinsi ambavyo upendo umekuwa sifa kuu ya kidini ya baraza hili.
The old story of the Good Samaritan has been the model of the spirituality of the council.
Hadithi ya zamani ya Msamaria mwema imekuwa mfano wa hali ya kiroho ya baraza.
So they're the Good Samaritan.
Kwa hivyo wao ni Wasamaria wema.
A wave of affection and admiration flowed from the council over the modern world of humanity.
Wimbi la upendo na pongezi lilitoka katika baraza kuu ya ulimwengu wa kisasa wa binadamu.
Errors were condemned.
Makosa yalilaniwa.
If I read what happened at the council, I think errors were consummated because heathenism was brought into the church.
Lakini nikisoma kile kilichotokea katika baraza hili, nadhani makosa yalikamilishwa. Kwa sababu upagani uliletwa kanisani.
People who were atheists were referred to as Christians who do not know that they are Christians.
Watu ambao hawakumwamini Mungu walitajwa kama Wakristo ambao hawajui kama wao ni Wakristo.
Anonymous Christianity is what Karl Rahner called it.
Ukristo usiofahamika ndiyo kile Colorado alichokiita.
And mysticism was introduced at the highest level.
Na fumbo lilianzishwa kwa kiwango cha juu.
They say Vatican II was a breath of fresh air.
Wanasema Vatican ya pili ilikuwa pumzi ya hewa safi.
I think it was mixed with a fair dose of sulfur.
Nadhani ilikuwa imechanganywa na kipimo kizuri cha gesi ya salfa.
Errors were condemned indeed because charity demanded this no less than being truth.
Makosa yalilaaniwa kweli, kwa sababu walidai hiyo siyo ya kweli.
But for individuals themselves, there was only admonition, respect, and love.
Lakini kwa watu binafsi kulikuwa na mawaidha tu, heshima na upendo.
It sounds so nice, so sanctimonious, and I don't even want to read it because it's terrible, actually nauseating.
Hii inasikika kama nzuri sana, tena yenye utakatifu mzuri. Na sitaki hata kuisoma kwa sababu ni mbaya sana, inatia kichefuchefu.
Another point we must stress is this.
Jambo lingine ambalo lazima tulisisitize ni hili: mafundisho yote haya yameelekezwa kwa njia moja, huduma ya wanadamu.
All this rich teaching is channeled in one direction, the service of man. A jubilee also entails the granting of indulgences.
Jubilee pia inahusu kutolewa kwa msamaha. Kwa hivyo anaenda katika kutoa misamaha na misaada.
So there he goes and grants an indulgence. This practice will acquire an even more important meaning in the Holy Year of Mercy.
Zoezi hili litahitaji kupewa umuhimu mkubwa zaidi katika mwaka mtakatifu wa rehema.
To gain an indulgence is to experience the holiness of the church,
Kupata msamaha ni kupata utakatifu wa kanisa, ambalo hutupatia matunda yote ya ukombozi wa Kristo.
who bestows upon all the fruits of Christ's redemption. Now there's the crux of the theology.
Hapa ndipo kuna kiini cha teolojia.
Protestants, please take note.
Waprotestanti, tafadhali zingatieni hili.
It is the church that administers the grace, not God.
Kanisa ndilo linalosimamia neema, sio Mungu wa mbinguni.
The job that has been assigned solely to Jesus Christ has been usurped, has been taken away, it has been given to others.
Kazi ambayo amepewa Yesu Kristo peke yake imenyakuliwa, imechukuliwa, imeenda kwa watu wengine na wana umoja zaidi kama tunavyoona.
And they have a broader ecumenism, as we see.
Kuna hali ya huruma ambayo inapita zaidi ya mipaka ya kanisa.
There's an aspect of mercy that goes beyond the confines of the church. It relates us to Judaism and Islam.
Inaenda mpaka katika Uyahudi na Uislamu.
both of which consider mercy to be one of God's most important attributes.
Na dini zote hizi mbili zinaona rehema kuwa moja ya sifa muhimu zaidi ya Mungu.
I trust that this Jubilee year, celebrating the mercy of God, will foster an encounter with these religions and with other noble religious traditions.
Ninaamini kwamba mwaka huu wa Jubilee wa kuadhimisha huruma ya Mungu utachochea kukutanisha dini hizi na mila nyingine nzuri za kidini. Kila mtu lazima aje pamoja,
Everybody must come together. May it open to us even more fervent dialogue so that we might know and understand another better.
aweze kutufungulia mazungumzo ili tuweze kujua na kufahamiana vizuri zaidi na kuondoa kila aina ya mawazo finyu, kutoheshimu na kufukuza kila aina ya vurugu na ubaguzi.
May it eliminate every form of closed-mindedness and disrespect and drive out every form of violence and discrimination. Now, please remember that he already opined, stated, that if you criticize another religion, that's an act of violence, even if you harm no one, even if you hurt no one.
Sasa tafadhalini kumbukeni kwamba alikuwa tayari ameshalielezea hili. Alisema kwamba kama unakosoa dini nyingine, hicho ni kitendo cha vurugu, hata kama haumjeruhi mtu yeyote, hata kama haumuui mtu yeyote.
My thoughts now turn to the Mother of Mercy.
Mawazo yangu sasa yanamgeukia mama wa rehema.
May the sweetness of her countenance watch over us, etc., etc.
Hebu uzuri wa uso wake utuangalie, na kadhalika, maneno mazuri juu yake.
Beautiful words about her. Our prayer also extends to the saints
Sala yetu pia inaenea kwa watakatifu na wale waliobarikiwa ambao walifanya rehema ya kimungu dhamira yao maishani, huruma ya kimungu.
and the blessed ones who made divine mercy their mission in life. Divine mercy. I think especially of the great apostle of mercy, Saint Faustina Kowalska.
Nafikiri hasa ya mtume mkuu wa rehema, Mtakatifu Faustina Kowalska.
May she who was called to enter the depth of divine mercy intercede for us.
Hebu yeye aliyeitwa ili aingie katika kina cha rehema ya Mungu atuombee.
The Bible says there's one advocate, one intercessor between man and God, and that is Christ Jesus.
Biblia inasema tuna wakili mmoja tu, mwombezi mmoja tu kati ya mwanadamu na Mungu, na huyo ni Yesu Kristo.
So here they're saying Mary, and they're saying the same thing.
Kwa hiyo hapa wanasema ni Maria, na wanasema hivi, na ninavutiwa tu wanavyosema, napata shauku kidogo.
I'm just interested, I'm always a little bit curious. Of all the Catholic saints, and there are myriads of them, why choose this one?
Kati ya watakatifu wote wa Katoliki, na mnajua kuna maelfu ya watakatifu wa Katoliki, kwa nini wamchague huyu tu?
Why does he lift out Saint Faustina Kowalska? What cabal could there be in this that would be useful?
Kwa nini aliondoka huko kwa Mtakatifu Faustina Kowalska? Je, ni jambo gani aliona kuwa linaweza kumfaa? Kwa hiyo nilienda katika tovuti yao,
So I went to Catholic Online.
kuzaliwa kwake mwaka 1905, kifo chake mwaka 1938.
Her birth, 1905, her death, 1938. So how old was she when she died?
Kwa hivyo alikuwa na umri gani alipokufa?
33.
Miaka 33.
Is that an interesting cabal?
Na hii ni hesabu ya kuvutia sana, si ndio?
Yes, particularly since how old was Jesus when he died?
Ndio, kwa sababu mnajua Yesu alikuwa na umri gani alipokufa?
33.
Miaka 33.
All right? So here's an interesting cabal.
Sawa. Kwa hivyo hapa kuna kanuni ya kuvutia.
And her life, in imitation of Christ, was to be a sacrifice, a life lived for others.
Na maisha yake kwa kumwiga Kristo yalipaswa kuwa dhabihu, maisha yaliyokuwa kwa ajili ya wengine.
At the divine Lord's request, she willingly offered her personal sufferings in union with him to atone for the sins of others.
Wakati wa ombi la Bwana, yeye kwa hiari yake alipata mateso kwa kuungana na Mungu ili kufidia dhambi za wengine.
Excuse me.
Tafadhalini sana.
Excuse me.
Tafadhalini.
Protestant world, will you please wake up before you fall off the edge of the precipice?
Ulimwengu wa Kiprotestanti, tafadhalini amkeni kabla ya kuangukia kwenye kingo za mtego huu.
Vatican II changed Rome, they tell me.
Vatican ya pili hubadilika kwenda Roma, wanasema.
Vatican II changed nothing.
Lakini Vatican haijabadilika kwa chochote.
Nothing. The serpent doesn't change.
Haijabadilika chochote. Nyoka habadiliki.
Never changes.
Habadiliki kamwe.
You are still to receive atonement through the lives of human beings.
Bado mnapokea upatanisho kupitia maisha ya mwanadamu.
Now, they made this person a saint.
Sasa walimfanya mtu huyu vile vile.
Why? Because it suited them.
Kwa nini? Kwa sababu aliwafaa.
She had the right age, she had the right cabal.
Alikuwa na umri sahihi. Alikuwa na mlengo sahihi.
Nobody even knew what she did. If she was still a Mother Teresa that went around picking up people and doing whatever Mother Teresa did, maybe, yes.
Hakuna hata mtu aliyejua anachofanya. Kama alikuwa Mama Teresa ambaye alizunguka na kuwachukua watu na kufanya chochote, pengine Mama Teresa alifanya hivyo.
Her special devotion to Mary Immaculate and to the sacraments of Eucharist, both of which are false doctrines,
Lakini hasa kujitoa kwa Maria msafi asiye na dhambi ni kwa namna ya pekee na kwa sakramenti za Ekaristi, ambazo zote ni mafundisho ya uongo.
and reconciliation gave her the strength to bear all her sufferings as an offering to God on behalf of the church and those in special need, especially great sinners and the dying.
Na upatanisho ulimpa nguvu ya kubeba mateso yake yote kama sadaka kwa Mungu kwa niaba ya kanisa na wale walio na mahitaji maalum, hasa wenye dhambi wakubwa na waliokufa.
Unbelievable. This is the Pope's encyclical.
Mambo ya ajabu sana. Na haya ni maandishi ya Papa mwenyewe.
I have not heard one little from the Protestant world analyzing this, saying there's something wrong.
Sijamsikia yeyote kutoka katika ulimwengu wa Kiprotestanti akiichambua kauli hii na kuonesha kwamba kuna tatizo.
In another message, this is now from the book Queen of All, and this book is not in favor of Marian apparitions, but it's not a bad study of what has been done and what has been said in the name thereof.
Katika ujumbe mwingine, hii sasa ni kutoka katika kitabu cha Malkia wa Wote, na kitabu hiki hakijakubaliana na maono ya Mariamu, lakini sio utafiti mbaya wa kile kilichofanyika na kile kilichosemwa.
There are still Protestants out there who haven't lost it.
Bado kuna Waprotestanti waliodumu kuwa imara.
God's people are still out there.
Bado kuna watu wa Mungu huko nje.
They might think we are peculiar because we keep the Sabbath of the Lord.
Wanaweza kudhani sisi ni wa pekee kwa sababu tunashika Sabato ya Bwana, Lakini wanaweza kuiuliza Roma ili wajue ni nani ambaye alianzisha Jumapili.
But They can just ask Rome who introduced the Sunday. And Rome will tell them that it was them, and that the Council of Trent, they clearly told them that they are not adhering to sola scriptura, but are obeying the Roman Catholic Church by keeping the Sunday.
Na Roma itawajibu kuwa ni yenyewe na kwamba katika baraza la Trenti walikiri wazi kuwa hawaambatani na kanuni ya maandiko pekee, bali wanakubaliana na kanisa Katoliki kwa kuitunza Jumapili.
So how do they want to combine all of these things and all of these religions?
Sasa ni kwa jinsi gani wanataka kuchanganya vitu vyote hivi na dini zote hizi pamoja?
Queen of all.
Malkia wa wote.
In another message, Mary told the seers, tell the priests, tell everyone that it is you who are divided on earth.
Katika ujumbe mwingine, Mariamu aliwaambia waambie makasisi, mwambie kila mtu kuwa ni ninyi ambao mmegawanyika duniani, Waislamu na Waorthodox, kwa sababu ile ile.
The Muslims and the Orthodox, for the same reason as Catholics, are equal before my son and I.
Kama walivyo Wakatoliki, ninyi ni sawa mbele ya mwanangu na mimi mwenyewe.
You are all my
Ninyi nyote ni watoto wangu.
Fascinating. So now, what does the Roman Catholic Church and some of its theologians teach on this issue?
Inavutia sana. Kwa hiyo sasa, kanisa Katoliki na wanateolojia wake wengine wanafundisha nini juu ya swala hili?
Ecumenical movement towards Rome.
Harakati ya muungano wa makanisa kuelekea Roma.
This is the same book.
Hiki ni kitabu hicho hicho.
How far along is the Queen of Heaven reunification plan?
Ni muda kiasi gani ambapo mpango wa Malkia wa Mbinguni wa kuungana tena utafanyika?
Is the Pope, whom she guides, currently active in drawing all Christians under the Roman Catholic Church?
Huyu ndiye Papa ambaye anaongoza. Anafanya kazi katika kuwavuta Wakristo wote chini ya kanisa Katoliki la Roma.
The Queen proclaims that there will come a time when all of Christendom will be reunified under the Roman Church.
Malkia anatangaza kwamba utakuja wakati ambao kila Mkristo ataungana tena chini ya kanisa la Roma.
Is the Pope working towards that?
Je, Papa anafanya kazi kuelekea jambo hilo?
Yes, of course.
Ndiyo, anafanya hivyo.
Are we seeing this? The ecumenical movement, etc., etc., etc.
Je, tunaliona hili katika harakati za umoja wa makanisa?
Yes, he's working it.
Ndiyo, tunaliona.
Pope Pius made this remarkable prediction in 1878 concerning Mary's role to establish the world under her church, the Roman Catholic Church.
Papa Pius alitoa ubashiri wa kushangaza mnamo mwaka 1878 kuhusu majukumu ya Maria katika kuleta ulimwengu wote pamoja. Kanisa Katoliki tunatarajia kwamba Bikira Safi na Mama wa Mungu Maria kupitia maombezi yake yenye nguvu atalileta kanisa mama, kanisa Katoliki pamoja.
We expect that the Immaculate Virgin and Mother of God, Mary, through her most powerful intercession, will bring it about that our Holy Mother, the Catholic Church, will gain in influence from day to day amongst all nations and in all places.
Atapata ushawishi siku hadi siku kati ya mataifa yote na mahali pote, ili aweze kuziunganisha tawala kutoka bahari hadi bahari, kutoka kijito kikubwa hadi miisho ya dunia, kwamba watafurahia amani na uhuru, na hapo kutakuwa na zizi moja na kutakuwa na mchungaji mmoja.
Prosper and rule from ocean to ocean, and from the great stream to the ends of the earth, that she will enjoy peace and liberty, and there will be there one fold and one shepherd. Now, you don't have to be a Pope Pius in order to know that.
Sasa sio lazima uwe Papa Pius ili kuyajua hayo.
All you have to do is read Revelation 13 and you will see it will be so.
Unachotakiwa kufanya ni kusoma Ufunuo sura ya 13 na utayaona mambo yote hayo. Kwa hiyo huu sio ubashiri wowote na haumfanyi mtu kuwa nabii.
So this is not a prediction of any value, doesn't make this person a prophet, because the Bible says the whole world wondered after the beast.
Kwa sababu Biblia inasema ulimwengu wote ulimstaajabia mnyama huyu, jeraha lingepona, atapata nguvu tena.
Wounds would be restored. She would regain this power. But he's just saying it will be from ocean to ocean.
Lakini anasema tu itakuwa katika kutoka bahari hadi bahari.
Now, one interesting man in Catholicism was the late Archbishop Fulton Sheen,
Sasa mtu mmoja wa kuvutia katika Ukatoliki alikuwa Askofu Mkuu marehemu Fulton Sheen, ambaye alifikia mamilioni ya watazamaji kupitia matangazo yake ya runinga.
who reached millions of viewers through his television broadcasts. And in Sheen's book, The World's First Love, Mary, Mother of God.
Na katika kitabu cha Sheen, Upendo wa Kwanza Ulimwenguni, Mariamu Mama wa Mungu, tafadhalini, unaweza kuwa mama wa Mungu?
Excuse me, can you be the mother of God?
Hapana, unaweza kuwa mama wa Yesu kwa sababu alikuwa binadamu kamili, lakini kama huwezi kuwa mama wa Mungu.
No, you can be the mother of Jesus because he became fully man, but you can never be the mother of God. This is arrogance of the highest order.
Hiki ni kiburi cha hali ya juu.
He comes to some startling conclusions concerning the future of Islam.
Anakuja na hitimisho la kushangaza juu ya siku zijazo kuhusu Uislamu.
In his chapter entitled Mary and the Muslims, he says, at the present time, the hatred of the Muslim countries against the West is becoming a hatred against Christianity itself.
Katika sura ya kitabu chake yenye jina la Maria na Waislamu, anasema kwa wakati huu chuki ya nchi za Kiislamu dhidi ya Magharibi inakuwa chuki dhidi ya Ukristo wenyewe.
Interesting.
Inavutia sana.
Although the statesmen have not yet taken it into account, there is still great danger that the temporal power of Islam may return, and with it the menace that it may shake off a West that has ceased to be Christian and affirm itself as a great anti-Christian world power.
Ingawa viongozi wa serikali bado hawajalizingatia hilo, bado kuna hatari kubwa kwamba nguvu ya Uislamu inaweza kurudi na kwamba inaweza kuitikisa Magharibi ambayo imeacha kuwa ya Kikristo na kujithibitisha kama mpinzani mkubwa katika ulimwengu wa Kikristo. Je, kuna hatua kama hizi katika ulimwengu wa leo?
Are there such moves in the world today? Now, I just have a very
Nina mawazo yanayotilia mashaka sana.
dubious mind, suspicious mind.
Mawazo ya tuhuma.
What if you control history in any case?
Na vipi kama unaidhibiti historia?
Can you not bring this about?
Je, huwezi kwa hali yoyote kulifanikisha jambo hilo?
Can you not achieve this through your machinations and manipulations?
Je, huwezi kuamua kulifanikisha hili kwa njia ya hila na ujanja wako?
Is this not possible?
Je, hili haliwezekani?
It's not difficult if you have all power in your hand to predict what you're going to do next.
Sio jambo gumu kutabiri kitu utakachofanya baadaye kama unaweza kuwa na nguvu zote mkononi mwako.
However, then he says, it is our firm belief that the fears some entertain concerning the Muslims are not realized, but that Islam instead will eventually be converted to Christianity.
Lakini basi anasema hivi, ni imani yetu thabiti kwamba hofu ambazo wengine wanazo kwa Waislamu hazijafanyiwa kazi. Lakini Uislamu badala yake hatimaye utabadilishwa kuwa Ukristo.
Now, I have no problem with that statement of the dear bishop, because I've made some statements regarding this issue in the past, and Islam has the same veneration for Mary as has Catholicism.
Sasa sina shida na taarifa hiyo ya askofu kwa sababu nimewahi kutoa taarifa kadhaa kuhusu suala hili hapo awali, na Uislamu una ibada ya Maria sawasawa na wanavyofanya Wakatoliki, na Uislamu pia unafundisha kwamba yeye hana dhambi.
Islam teaches that she is immaculate.
Uislamu unafundisha kwamba atakuwa mwanamke wa juu zaidi mbinguni.
Islam teaches she will be the highest woman in heaven. And why is this town called Fatima in any case?
Na kwa nini mji huu unaitwa Fatima? Kwa vyovyote vile, kwa nini umepewa jina la mke kipenzi wa Muhammad?
Why is it named after Muhammad's favorite female entity?
And why is she less, Fatima less in heaven than Mary?
Na kwa nini Fatima ni mdogo mbinguni kuliko Maria?
And why did the Roman Catholic Church say that the Quran is very, very similar to the Gospel of Mary, which is an apocryphal book?
Na kwa nini Kanisa Katoliki la Roma lilisema kwamba Qurani inafanana sana na Injili ya Mariamu, ambayo ni sehemu ya kitabu cha kubuni, tena kwa njia ambayo hata wamishonari wetu hawajawahi kabisa kufikiria jambo hili?
And in a way that even some of our missionaries never suspected. It is our belief that this will happen not through the direct teaching of Christianity, but through a summoning of the Muslims to a veneration of the Mother of God.
Ni imani yetu kwamba hili halitatokea kwa njia ya mafundisho ya moja kwa moja ya Ukristo, lakini kupitia kukusanyika kwa Waislamu katika ibada ya Mama wa Mungu.
Now, I've seen myself with my own eyes how the Muslims venerate Mary.
Na nimejionea kwa macho yangu mwenyewe jinsi Waislamu wanavyomheshimu Mariamu.
You go to the Marian shrines in the Middle East, there are Muslims, almost more than Christians, hanging up little letters to Mary, etc.
Kwa habari ya maeneo matakatifu ya Mariamu huko Mashariki ya Kati, kuna Waislamu wengi zaidi ya Wakristo ambao huning'iniza barua ndogo za Maria.
This is an interesting thing.
Kuna jambo la kushangaza sana.
So this is what they must do.
Kwa hiyo hivi ndivyo wanavyofanya na kusema lazima wahubiri kuhusu mama yetu Fatima.
And he says they must preach Our Lady of Fatima. So Fatima will play an important part.
Kwa hiyo Fatima anachukua sehemu muhimu.
Now, what is also interesting, that the 33 degree Freemason, Robert Schuller, who's more interested in his own attributes and self-esteem, according to all his writings, which he gets from other 33 Freemason authors, by the way,
Sasa kinachofurahisha hapa ni kuwa Robert Schuller, Freemason wa degree 33, ambaye anavutiwa zaidi na sifa zake mwenyewe na tabia zake kulingana na maandishi yake yote ambayo anayapata kutoka kwa waandishi wengine wa degree 33 za Freemason. Hata hivyo, angekuwa na mtu huyo Fulton Sheen kama mfano wa kuigwa kabisa.
would have this man, Fulton Sheen, as his absolute role model. Dr. Robert Schuller said of Sheen, I consider Fulton Sheen to be the brightest, most brilliant, the most beautiful Christian in mind and heart that I have known in the 20th century.
Dr. Robert Schuller alisema yafuatayo kuhusu Sheen. Namchukulia Fulton Sheen kama mtu mwerevu zaidi, mwenye kipaji sana, Mkristo mzuri sana akilini na moyoni, ambaye nimemjua katika karne ya 20.
No one inspired me more, etc., etc. And he had a full-size statue of him made and put in his Crystal Palace Church.
Hakuna mtu aliyenihamasisha zaidi na kadhalika na kadhalika. Na hapa kuna sanamu kamili ya mtu huyu iliyowekwa katika kanisa lake la Crystal Palace.
There's a message here. These people are all working together. I don't believe for one moment that Robert Schuller, with the theology that he's taught throughout the years, which negates the work of the Holy Spirit, is a Protestant in heart and mind at all.
Huu ni ujumbe kwamba watu hawa wote wanafanya kazi pamoja. Siamini hata kidogo kwamba Robert Schuller na teolojia ambayo amefundishwa kwa miaka yote, ambayo inakanusha kazi ya Roho Mtakatifu, kwamba ni Mprotestanti moyoni na akilini hata kidogo.
So,
Kwa hiyo hizi ni pointi za kuvutia sana.
interesting points. Now, 2017.
Sasa 2017 tumehama kutoka 2016 ambao ni mwaka wa Jubilee, ambao una Jubilee ya ukumbusho, na tuna vitu vya kila aina hapa ambapo Papa anasema anawataka Waislamu na Wayahudi wote waikubali rehema hii pia.
We've moved from 2016, which is a Jubilee year, which contains a Jubilee of remembrance. And we have all kinds of things where the Pope says he wants the Muslims and he wants the Jews to accept this mercy as well. So he's basically saying what Fulton Sheen said, just in different words.
Kwa hiyo kimsingi anasema kwa maneno mengine kile ambacho Fulton Sheen alikisema.
Now let's move to 2007.
Sasa hebu tuhamie mwaka 2017. Huyu ndiye Papa wa Jubilee kwenye mkutano wa Karismatiki katika uwanja wa Vatican mnamo 2017.
This is the year of Jubilee. Pope at Charismatic Rally in Stadium invites them to Vatican in 2017. He also said Catholic charismatics have a special role to play in healing divisions amongst Christians by exercising spiritual ecumenism, whatever that means, or praying with members of other Christian churches and communities who share a belief in Jesus as Lord and Savior.
Alisema pia wachapishaji wa Kikatoliki wana jukumu maalum la kutibu mgawanyiko uliopo kati ya Wakristo kwa kutumia umoja wa kiroho. Vyovyote vile anavyomaanisha, au kuomba na washiriki wa makanisa mengine ya Kikristo na jamii ambazo zinashiriki imani katika Yesu kama Bwana na Mwokozi.
Finally, the Pope invited the crowd, which included charismatics from 55 countries, to come to St.
Hatimaye Papa aliwaalika watu wote ambao walijumuika katika Karismatiki kutoka nchi 55 kuja kwenye uwanja wa Mtakatifu Petro kwa ajili ya Pentecoste mnamo mwaka 2017 ili kusherehekea miaka 50 ya vuguvugu hilo.
Peter's Square for Pentecost in 2017 to celebrate the 50th anniversary of the movement. So again, we have a what? A jubilee.
Kwa hiyo tunajubili tena hapa.
I expect all of you charismatics from around the world to celebrate your great jubilee with the Pope at Pentecost 2017 in St.
Natarajia ninyi nyote kutoka kote ulimwenguni kusherehekea jubilii yenu kuu na Papa kwenye Pentekoste mwaka 2017 katika uwanja wa Mtakatifu Petro.
Peter's Square. So now, 2017 is the next liturgy that is coming along.
Kwa hiyo sasa 2017 ni liturujia inayofuata.
Now here, if we can have another jubilee superimposed upon this jubilee and a jubilee within a jubilee, or a jubilee within a jubilee, over a jubilee, under a jubilee, that would just blow them all away.
Sasa hapa tunaweza kuwa na jubilii juu ya jubilii iliyowekwa juu ya jubilii nyingine, juu ya jubilii ndani ya jubilii, au juu ya jubilii, juu ya jubilii, juu ya jubilii, chini ya jubilii. Hiyo ingewapeperusha wote mbali.
So let's look at it.
Hebu tuangalie hili.
Towards the Catholic Charismatic Reunion or Golden Jubilee.
Kuelekea mkutano wa Karismatiki wa Katoliki au jubilii ya dhahabu.
So here they're talking about what it's all about.
Kwa hiyo hiki ndicho wanachozungumzia.
All their documents are out. This is a big deal.
Wanazungumza juu ya kile kinachohusu nyaraka hizo.
They are working towards it.
Hili ni jambo kubwa sana na wanalifanyia kazi.
And then 2017, the 100th anniversary of the apparition of Our Lady of Fatima
Na kisha mwaka 2017 kumbukumbu ya miaka 100 ya kuibuka kwa mama yetu Fatima mnamo 2017.
in 2017. So now you have a double whammy jubilee here because it's 100 years.
Kwa hiyo sasa kuna jubilii kubwa sana hapa kwa sababu ni miaka 100.
That's two jubilees. Plus you have the Charismatic Jubilee.
Hizo ni jubilii mbili pamoja.
Now, they started the Charismatics in 1967 with the outpouring of the Holy Spirit at the Duquesne University, where they all started speaking in tongues, and when Pope Paul himself spoke in tongues.
Na una jubilii ya Karismatiki. Sasa Karismatiki ilianzishwa mnamo mwaka 1967 na kumwagwa kwa Roho Mtakatifu katika chuo kikuu cha Duquesne ambapo wote walianza kunena kwa lugha. Na Papa Paulo mwenyewe alinena kwa lugha.
So that's one jubilee, and
Kwa hiyo hii ni Jubilee moja na inatimia mnamo mwaka 2017.
Ends in 2017. Now you have superimposed the Fatima double jubilee.
Sasa umeongeza Jubilee nyingine ya Fatima.
And the Pope has already said that it is his wish to go to Fatima for this jubilee.
Na Papa tayari alisema kuwa ni matakwa yake kwenda katika Jubilee hii ya Fatima.
So this is an important jubilee. It's going to send a very special message.
Kwa hiyo hii ni Jubilee muhimu sana. Inatuma ujumbe maalum.
But now, what if we can have some more jubilees?
Lakini sasa vipi kama tunaweza kuwa na Jubilee zaidi?
The other group he wanted to reach was the Jews, wasn't it?
Kundi lingine ambalo walitaka kulifikiria ni la Wayahudi.
So Fatima, as they've already said, is specially
Kwa hiyo Fatima, kama walivyosema tayari, amezungushiwa uzio kwa jina la Fatima kwa upande wa Waislamu.
fenced off, as it were, through the very name Fatima for the Muslims. Now, here's another interesting one, the prophecy of Rabbi Judah ben Samuel, and he was a top Talmudic scholar in Germany, and he died around about 1217, so that's a long time ago.
Sasa hii nyingine inavutia zaidi. Unabii wa Rabi Yuda ben Samuel, ambaye alikuwa msomi wa juu wa Talmud huko Ujerumani, alikufa karibu mwaka 1217.
And he described all the cycles of Jubilee.
Hicho ni kipindi kirefu kilichopita. Huyu alielezea mizunguko yote ya Jubilee na yote alifanikiwa kama alivyoeleza.
And it all came to fruition exactly as he described. And we're all supposed to be incredibly impressed.
Na sisi sote tunatakiwa kuvutiwa sana.
But if you are a Kabbalist, you know that you can make it happen on that date because you plan it to happen on that date.
Lakini kama wewe ni mhusika, unajua kwamba unaweza kuifanya iwe tarehe hiyo kwa sababu una mpango wa kufanya kitu katika tarehe hiyo.
And this is exactly how they work.
Na hivyo ndivyo wanavyofanya kazi.
So it's useful to know what they are planning.
Kwa hiyo ni muhimu kujua wanachopanga, ni muhimu kujua wanachofanya.
It's useful to know what they are doing. But I'm not date-orientated.
Lakini mimi siko katika mwelekeo wa tarehe.
I don't care what they are doing.
Sijali wanachofanya.
I don't care if they decide to make island Capita disappear under the ocean on a particular date and then say, look, island so-and-so disappeared on a particular date.
Sijali kama wataamua kukifanya kisiwa cha Kapita kitoweke chini ya bahari kwenye tarehe fulani, halafu waseme tazameni, visiwa vyote hivi hapa vinaonekana hapa katika tarehe fulani.
It's not relevant.
Kwangu haifai kitu.
If they were to make the whole Vatican disappear on a certain date, I would be thoroughly shaken in my prophetic convictions, because the Bible tells me exactly what is going to happen.
Kama wangefanya Vatican yote itoweke katika tarehe fulani, ningeshangaa tu kulingana na imani yangu ya kiunabii, kwa sababu Biblia inaniambia ni nini kitakachotokea hasa.
So I'm not going to make these dates important.
Kwa hiyo sitafanya tarehe hizi kuwa muhimu, wala sio muhimu kwangu.
They're not prominent to me. Okay, so what is he talking about, the 8 Jubilees of 50 and how they all work and the 1967 wars and all of this?
Sasa anazungumzia nini juu ya Jubilee 8 za miaka 50 na jinsi wote wanavyofanya kazi na vita vya 1967?
This is his prophecy. Starting in 2012, talks about 300 years in the Turks take control of Jerusalem.
Yote haya yanaelezewa katika unabii. Na inaanzia mwaka 2012. Anazungumzia juu ya miaka 300 katika udhibiti wa Yerusalemu na jinsi ilivyokuwa hasa.
Worked out exact. Then 400 Jubilee years and the rule of the Ottoman, the Turks lose Jerusalem.
Kisha miaka 400 ya Jubilee na utawala wa Ottoman, Waturuki waliipoteza Yerusalemu.
And then one Jubilee, 50, and 1967, Six-Day War, another Jubilee, Israel control to the end time, 2017, the Day of the Lord.
Na kisha Jubilee moja ya miaka 50 na vita vya siku 6 mwaka 1967, Jubilee nyingine Israeli kuwa na mamlaka hadi 2017 ambayo ni siku ya Bwana.
So they are saying 2017 is the day of the Lord.
Kwa hiyo wanasema kwamba 2017 ni siku ya Bwana.
This is interesting.
Inavutia sana.
And of course, as you can see, every single one of these worked out exactly in these Jubilee cycles, and wonderful.
Na kwa kweli kama unavyoweza kuona, kila moja kati ya hizi ilifanya kazi vizuri na mizunguko yote ya Jubilee, tena kwa namna ya kuvutia sana.
So 2017 is the day of the Lord.
Kwa hiyo mwaka 2017 ni siku ya Bwana.
I'm not interested whether it's 2017, 2016, or 2045.
Sijali kama ni mwaka 2017, 16, 2045, mimi ninachoangalia ni matukio.
I'm watching events. The Bible says the mark of the beast will be implemented.
Biblia inasema alama ya mnyama itatekelezwa na hakutakuwa na kununua wala kuuza.
And then there will be no buying and selling. Then there will be a death decree.
Na mwishowe kutakuwa na amri ya kifo.
And then the close of probation will come.
Kisha kitakuja kipindi cha kufungwa kwa mlango wa rehema, na mtajua kimekuja kwa sababu punde mapigo yataanza kuanguka.
And you will only know that it has come because the plagues will start falling. That's what the Bible says.
Ndivyo Biblia inavyosema.
Now I get letters from all over the world that the plagues have started to fall.
Sasa huwa napata habari kutoka ulimwenguni kote kwamba mapigo yameanza kushuka.
Excuse me, there might be drops, but how can the plagues start falling if the prophetic events are not in place?
Tafadhalini, yanaweza kuwa matone, lakini je, tauni inawezaje kuanguka kama matukio ya kiunabii bado hayajatimia?
We have a more sure word of prophecy.
Tunalo neno la unabii la uhakika zaidi.
Now, to get it even more interesting, this is a Catholic book, Boiling Point 2017.
Sasa ili kuifanya ivutie zaidi, hiki ni kitabu cha Kikatoliki, Kiwango cha Kuchemsha, 2017.
Woe, woe, woe to the inhabitants of the earth and end-time prediction.
Ole, ole, ole kwa wakazi wa dunia na kwa utabiri wa wakati huu.
Most people are unaware that they are in the most violent war of all times, and the number of casualties, please note, will be in the billions.
Watu wengi hawajui kuwa wako katika vita vikali zaidi wakati wote, na idadi ya majeruhi ikiwa inaongezeka. Tafadhalini kumbukeni, idadi itakuwa katika mabilioni.
In the billions.
Katika mabilioni.
The pit of hell has been opened and demons have been gathering in souls for damnation.
Shimo la kuzimu limefunguliwa na mapepo yamekuwa yakikusanyika katika kila taifa.
Loss of faith in God has allowed these demons to come upon the earth.
Kupoteza imani kwa Mungu ndiko kumeruhusu mapepo haya kuja duniani.
And it is possible that the world will soon experience the great tribulation spoken of in the Bible.
Na inawezekana kwamba hivi karibuni ulimwengu utapata dhiki kuu inayozungumziwa katika Biblia.
Few will survive these apocalyptic end times.
Ni wachache watakaookoka katika nyakati hizi za mwisho wa ulimwengu.
Well, now I'm beginning to look up at to what these people are saying.
Sasa nimeanza kutazama kile kitu ambacho watu hawa wanakisema. Mwaka 2017, Karismatiki maalum.
2017, a special charismatic jubilee.
Jubilee ya mwaka 2017 ambayo inaungana na Jubilee ya Fatima.
2017, Fatima double whammy jubilee. And now we have this 2017 prediction, none of which I am concerned about or believe or get excited about.
Na sasa Tuna utabiri huu wa mwaka 2017. Hakuna ambayo nina wasiwasi juu yake au kwamba nauamini au kufurahia.
I'm just mentioning them, what they are saying.
Mimi nataja tu kile wanachokisema.
But now, I am really getting interested,
Lakini sasa inavutia zaidi,
because this comes from the Lutherans themselves, Perspectives for the Reformation Jubilee, 2017.
kwa sababu hii inatoka kwa Walutheri wenyewe. Matarajio ya Jubilee ya Matengenezo 2017. Martin Luther 2017.
Martin Luther, 2017.
Huu ni ulimwengu wa Kiprotestanti ambao unazungumza maneno haya.
This is the Protestant world speaking. The religious world presents profound changes.
Ulimwengu wa kidini unaonesha mabadiliko makubwa.
Western societies move in the direction of multicultural and multi-religious relationships, if they are not already shaped by them.
Jamii za magharibi zinahamia katika uhusiano wa tamaduni nyingi na uhusiano wa dini nyingi kama bado hazijawekwa sawa na wao.
In this setting, the insights that have grown as a result of working out differences and in the give and take of the Christian confession should be constructively applied its.
Na katika mpangilio huu, ufahamu ambao umekuwa katika matokeo ya kumaliza tofauti kwa kuweka na kutoa maungamo ya Kikristo vinapaswa kutumiwa vyema kwenye vyombo vya habari.
In the face of the plurality of religious persuasions and worldviews, a sense grows for that which is shared by all Christians.
Mbele ya wingi wa ushawishi wa kidini na maoni ya ulimwengu, hisia inakuwa hisia ambayo inashirikisha Wakristo wote kwa wakati mmoja.
At the same time, each respective profile retains its particular significance.
Kila wasifu unahifadhi umuhimu wake.
From the global, total perspective of the one Christendom, a longing is expressed to have a culturally, but also religiously identified and identifiable home.
Kutoka katika mtazamo wa jumla wa ulimwengu wa Kikristo wa aina moja, hilo peke yake linaonyesha kuwa na makazi ya kiutamaduni, lakini pia yanayotambulika na kufahamika kidini.
This is very interesting.
Hii inavutia sana.
It is not inconceivable that the religious world can explode in turmoil, as the stage has been set.
Haifikiriwi kabisa kwamba ulimwengu wa kidini unaweza kulipuka kwa machafuko kama hatua hii imewekwa.
And people are afraid of the influx of this religion and that religion and the other religion, to the point where, in Europe they're showing pictures of, they're very striking,
Na watu wanaogopa utitiri wa dini hizi, hapa dini, pale dini, huku dini, kila mahali dini, kiasi kwamba huko Ulaya, ukiangalia Ulaya zinaonyeshwa picha za mitindo ya kushangaza sana, hasa katika miaka 2017 na 18 na kuendelea.
bathing fashion in the year 2000 and whatever, 17, 18 or whatever. And then it's a lady dressed with a burqa, totally black, just the eyes sticking out.
Kisha anaonekana mwanamke aliyevaa hijabu nyeusi, amefunika mwili mzima isipokuwa sehemu ndogo tu ya macho, na wanatengeneza hofu katika masuala yote haya.
And they are creating fear for all of the issues, Sharia law, and it's incredible what they are all doing.
Sheria za Kiislamu ni mambo ya kushangaza sana wanayofanya.
People are longing to get back to some root where they can ensconce themselves.
Watu wanadanganywa kurudi katika mizizi mingine wakati wanaweza kujiweka sawa.
It doesn't matter how they are doing it or what they're doing.
Haijalishi wanafanyaje au wanafanya nini.
Just look at prophecy. These are just winds pushing people into my direction.
Wewe angalia unabii. Hizi ni pepo tu zinazosukuma watu kuelekea Roma.
So you want an identifiable home.
Kwa hiyo makazi yako yanatakiwa yatambulike.
2008, in an interview with the journalist Emile Hakenans, the Jesuit professor Edward Kimman, and he was then the general secretary of the Netherlands Bishops' Conference, said the following: there remains hardly any reason to remain a Protestant.
2008, katika mahojiano na jarida, mwandishi wa habari Emily Hanskin akiwa na profesa wa Jesuit Edward Kidman, na wakati huo alikuwa katibu mkuu wa mkutano wa maaskofu Uholanzi, alisema yafuatayo: bado hakuna sababu yoyote ya kubaki kuwa Mprotestanti.
And then he said, he sees Protestantism as an action group that forgot to dissolve itself.
Halafu akasema kwamba anauona Uprotestanti kama kikundi cha vurugu ambacho kilisahau kujiondoa.
That's pretty bold words by this Jesuit.
Haya ni maneno ya kijasiri kutoka kwa huyu Mjesuiti.
And then he said that had not recognized the significance of a global visible leadership personality such as that of the Pope.
Halafu akasema kwamba hakutambua umuhimu wa utu katika uongozi unaoonekana ulimwenguni kama ule wa upapa.
And then he said, moreover, he stated that he doubted that the Reformation would still exist after 2017.
Na kisha akasema kwamba zaidi ya hayo, alisema kwamba alikuwa na shaka kwamba matengenezo bado yangekuwepo baada ya 2017.
Now, this is a Jesuit speaking.
Sasa huyu ni Mjesuiti anayezungumza haya.
Now, when a Jesuit starts using dates, specific dates, then my ears perk up.
Sasa nikiona Mjesuiti anaanza kutumia tarehe maalum, masikio yangu yananiwasha.
So now I'm getting all these 2017s, all these ducks in a row.
Kwa hivyo sasa kuna matukio yote haya mwaka 2017 tena mfululizo.
And I'm not interested about the date.
Na sina shauku na tarehe hizo, mimi navutiwa na kile kinachopangwa katika siku hizo.
I'm interested in what is planned for that day. There's a difference.
Hapa kuna utofauti.
There's a big difference.
Kuna utofauti mkubwa.
And that they should return to the mother church.
Na kwamba wanapaswa kurudi kwenye kanisa mama.
Religious news services report that the two sides, this is Lutherans and Roman Catholic Church.
Vyombo vya habari vya kidini vinaripoti kwamba ni pande mbili. Na pande hizi mbili ni Walutheri na kanisa Katoliki la Roma.
Now, I want you to remember this.
Sasa nataka mlikumbuke hili.
When they had in Seoul the signing of the Unity of Religion Agreement, the Lutherans weren't there.
Wakati walipokuwa huko Seoul wakitia saini katika umoja wa makubaliano ya dini, Walutheri hawakuwepo.
The evangelicals weren't really there.
Watu wa dhehebu la Kiinjili hawakuwepo pia.
But who started the Reformation in its form that it is now?
Lakini ni nani alianzisha matengenezo katika hali yake kama ilivyo sasa?
I mean, Johann Hus started it, yes, but who actually broke away and finally succeeded to separate from Rome?
Namaanisha kuna wengine ambao walianza ndio, lakini ambao kwa kweli walitoa hoja nzito na mwishowe wakafanikiwa kujitenga na Roma ni Walutheri, si ndio?
Wasn't it the Lutherans? Wasn't it Martin Luther?
Alikuwa Martin Luther, si ndio?
So symbolically, how important would it be if the Lutherans went back?
Kwa hiyo ingekuwa muhimu kiasi gani kama Walutheri wangerudi?
There would be a Major deal.
Huo utakuwa mpango mkubwa sana.
So they've decided that they will bury the hatchet.
Kwa hiyo wameamua kuwa watazika tofauti zao.
Interesting. And they brought out a joint document from conflict to communion.
Inavutia sana. Na wakaleta hati ya pamoja kutoka katika mzozo hadi umoja.
And they brought that out in June 2013.
Na hiyo waliileta mnamo Juni 2013.
And they write, there's little purpose in dredging up centuries-old conflict.
Na wamesema kwenye hati hiyo hakuna kusudi la kukuza mgogoro uliodumu kwa karne nyingi.
In the document, the two churches recognize that in the age of ecumenism and globalization, the celebration requires a new approach, focusing on a reciprocal admission of guilt and on highlighting the progress made by Lutheran Catholic dialogue in the past 50 years.
Makanisa mawili yalitambua kuwa katika enzi ya ukomunisti na utandawazi, sherehe hiyo inahitaji mfumo mpya, ikizingatia kukubaliwa tena kwa hatia. Na katika kuonesha maendeleo yaliyofanywa na mazungumzo ya Wakatoliki na Walutheri katika maendeleo ya miaka 50 iliyopita ambayo yamefanywa huko nyuma, ni miaka mingapi sasa imepita?
Progress that has been made in the past how many years? 50. Do you recognize something here?
Miaka 50 imepita. Mnatambua maana yake?
There's another jubilee hidden in the jubilee of the 500 years.
Ndiyo, kuna Jubilee nyingine iliyofichwa katika Jubilee ya miaka 500.
So there's a jubilee within a jubilee.
Kwa hiyo kuna Jubilee ndani ya Jubilee.
The fact that the struggle for this truth in the 16th century led to the loss of unity in the Western Christendom belongs to the, I'm going to choke, but I'm going to read it, dark pages of church history.
Ukweli ni kwamba kupigania ukweli huu katika karne ya 16 kulisababisha upotevu wa umoja katika Ukristo wa Magharibi. Sasa hii ni kali kidogo, lakini nitaisoma. Kurasa za giza katika historia ya kanisa.
I thought the dark ages ended when light finally shone upon the Word of God.
Nilidhani enzi za giza zimeisha wakati hatimaye mwangaza ulipoangaza juu ya neno la Mungu.
And in 2017, we must confess openly that we have been guilty before Christ of damaging the unity of the church.
Na mnamo mwaka 2017 lazima tukubali wazi kwamba tumekuwa na hatia mbele ya Kristo, hatia ya kuuharibu umoja wa kanisa.
Now, this is astounding.
Sasa hili ni la kushangaza.
A document from conflict to communion.
Hati kutoka vita hadi umoja.
But before I get there, let me read you a quote from this marvelous book called The Great Controversy.
Lakini kabla sijafika huko, hebu niwasomee nukuu kutoka katika kitabu kizuri kinachoitwa Pambano Kuu.
And I want to encourage my Protestant brethren out there in the world, please read the book, The Great Controversy.
Ninataka kuwatia moyo ndugu zangu wa Protestanti wote huko nje ulimwenguni, tafadhalini kisomeni kitabu hiki cha Pambano Kuu.
Read it from cover to cover and don't stop reading it until it's finished.
Kisomeni kutoka mwanzo hadi mwisho na msiache kukisoma mpaka mkimalize.
She writes, Popery is just what prophecy declared she would be.
Anaandika, upapa ni kile ambacho unabii ulitangaza kwamba kitakuwa.
The apostasy of the latter times, 2 Thessalonians 2, 3 and 4.
Uasi wa nyakati za mwisho, Wathesalonike wa pili 2 aya ya 3 mpaka ya 4.
It is a part of her policy to assume the character which will best accomplish her purpose.
Ni sehemu ya sera zake kuvaa uhusika ambao utatimiza vyema kusudi lake.
But beneath the variable appearance of the chameleon, she conceals the invariable venom of the serpent.
Lakini chini ya mwonekano wa kinyonga anaficha sumu ya nyoka isiyoweza kubadilika.
We are not bound to keep faith and promises to heretics, she declared.
Hatulazimiki kuweka imani na ahadi kwa wazushi, alisema.
So she's quite willing to lie.
Kwa hiyo yuko tayari kusema uongo.
Shall this power, whose record for 1,000 years is written in the blood of the saints, be now acknowledged as a part of the Church of Christ?
Je, nguvu hii ambayo rekodi yake ya miaka 1000 imeandikwa katika damu ya watakatifu sasa itatambuliwa kama sehemu ya kanisa la Kristo?
That's a powerful statement.
Hii ni kauli yenye nguvu sana.
So, according to this statement, Rome does not change.
Kwa hiyo kulingana na kauli hii, Roma haibadiliki, lakini itachukua tabia ya kinyonga ili kuficha madhumuni yake.
But she will assume the character of the chameleon to hide her purposes. I love this little chameleon here in this picture because it's clutching its little leaves here, they're mine, while it looks around.
Nampenda huyu kinyonga mdogo hapa kwenye hii picha kwa sababu anashikilia uhalisia kamili. Wakati anapokuwa anaangalia kote, anaelezea vizuri tabia hii.
It so beautifully depicts this character. We read on, it is not without reason that the claim has been put forth in Protestant countries that Catholicism differs less widely from Protestantism than in former times.
Tunaendelea. Habari zake si kwamba ni madai yasiyo na sababu haya yanayotolewa katika nchi za Waprotestanti kwamba Ukatoliki unatofautiana kidogo sana na Uprotestanti kuliko nyakati za zamani.
There has been a change, but the change is not in the papacy.
Kumekuwa na mabadiliko, lakini mabadiliko haya hayamo katika upapa.
Catholicism indeed resembles much of the Protestantism that now exists.
Ukatoliki unafanana sana na Uprotestanti uliopo sasa. Kwa nini?
Why? Because Protestantism has so greatly degenerated since the days of the Reformers.
Kwa sababu Uprotestanti umeporomoka tangu siku za wanamatengenezo.
Now, my dear Protestant brethren, don't get upset.
Sasa ndugu zangu wa Protestanti, msikasirike.
Take a look at the situation candidly.
Angalieni hali ilivyo. Angalieni kwa ukweli, angalieni historia, angalieni mlikuwa wapi, halafu angalieni mlipo sasa.
Look at the documentation. See where you were, see where you are now, and see whether the statement is the truth or whether it is a distortion of the truth.
Muone kama kauli hii ni ya kweli au ni upotoshaji wa ukweli.
Check it out for yourselves.
Iangalieni wenyewe, jaribuni hiyo roho.
Test the spirit. As the Protestant churches have been seeking the favor of the world, false charity has blinded their eyes.
Kwa kuwa makanisa ya Kiprotestanti yamekuwa yakitafuta kujishikamanisha na ulimwengu, misaada ya uongo imepofusha macho yao.
They do not see, but that it is right to believe good of all evil, and as the inevitable result, they will finally believe evil of all good.
Hawaoni, lakini wanadhani ni sawa kuamini mema ya mabaya yote. Na matokeo yasiyoepukika ni kwamba mwishowe wataamini uovu wa kila wema.
Instead of standing in defense of the faith once delivered to the saints, they are now, as it were, apologizing to Rome for their uncharitable opinion of her, begging pardon for their bigotry.
Badala ya kusimama wakiilinda imani waliopewa na watakatifu, sasa wameamua kuomba msamaha kwa Roma kwa sababu ya maoni yao yasiyo ya kiungwana. Wanaomba msamaha kwa sababu ya mgomo wao.
Now, people don't like these words, but they are truth.
Sasa najua watu hawapendi maneno haya, lakini ni ya kweli.
Now, Protestant brethren, what if we can show you in your own writings that this is the truth and not a conjecture?
Sasa ndugu zangu wa Protestanti, itakuwaje endapo naweza kuwaonesha katika maandishi yenu wenyewe kwamba hii ni kweli wala si uongo?
And this is written more than 120 years ago.
Na hii imeandikwa zaidi ya miaka 100 iliyopita.
And if it happens to be so, will you not lighten up and wake up and look at where you're heading?
Na haya yote ndivyo yanavyofanyika leo. Je, hamtapenda kutoka katika usingizi na kuamka ili muangalie mnakoelekea?
So I made it my business to go through this document.
Kwa hiyo nilifanyia kazi hati hii.
Why? Because they invite me to do so.
Kwa nini? Kwa sababu walinialika kufanya hivyo.
From Conflict to Communion, this is the official document that declares the position of the Lutheran Church and the Roman Church, and as to the position they must take in 2017 at the Great Jubilee, which happens to be on the 31st of October 2017.
Kutoka katika mgogoro hadi ushirika. Hii ndiyo hati rasmi inayotangaza msimamo wa kanisa la Kilutheri na kanisa la Roma. Na kuhusu msimamo huo, lazima wakae pamoja mnamo mwaka 2017 katika jubilei kubwa ambayo itafanyika mnamo tarehe 31 Oktoba 2017.
What are they going to do?
Je, watafanya nini?
They have set a date.
Wameweka tarehe.
Not me, they have set a date.
Sio mimi. Wao ndio wameweka tarehe.
A jubilee upon a jubilee, within a jubilee, over a jubilee, under a jubilee, etc.
Jubilii juu ya jubilii, ndani ya jubilii, juu ya jubilii, chini ya jubilii na kadhalika.
From conflict to communion.
Kutoka katika mgogoro hadi ushirika.
The Lutheran Roman Catholic Commission on Unity invites all Christians to study its report open-mindedly.
Tume ya Umoja wa Kilutheri na Katoliki inawaalika Wakristo wote kusoma ripoti yake waziwazi kabisa.
I call myself a Christian, therefore I have been invited to study this document.
Na kwa sababu mimi ni Mkristo, kwa hivyo nimealikwa kusoma waraka huu.
And so have all of you, and all of you Lutherans, and all of you Methodists, and all of you Baptists, and all of you Evangelicals, and all of you Calvinists, study this document and see whether Rome changed in Vatican II in the 60s, or whether Protestantism has changed.
Na hivyo hata ninyi pia mmealikwa. Na ninyi nyote wa Lutheri, na ninyi wote wa Methodisti, na ninyi wote wa Baptisti, na nyote wa dhehebu la Kiinjili, na ninyi nyote wa Calvin. Someni hati hii na muone kama Roma ilibadilika huko katika Vatican ya pili katika miaka ya 60, au kama Uprotestanti ndio umebadilika
And to walk along the path towards full visible unity of the church.
na kutembea njiani kuelekea katika umoja kamili wa kanisa.
So we're going to take some pains, and it might seem tedious to some that we will take these pains, but I believe it is essential that the Protestant world be shown pertinently from their own document
Kwa hiyo tunaenda kuchukua maumivu, na inaweza kuonekana kuwa ngumu kwa wengine kwamba tutachukua maumivu haya, lakini naamini ni muhimu kwamba ulimwengu wa Protestanti uoneshwe kwa usahihi kutoka katika hati yao wenyewe, wajue mahali ambapo wanasimama kwenye mkondo huu wa wakati.
where they stand in this movement. So let us go through this document.
Basi hebu tuende kuipitia hati hii.
We won't get through all, and we will complete it in a second lecture and then summarize the events and where this is heading.
Hatutaimaliza yote na tutaikamilisha katika hotuba ya pili, na kisha tutoe muhtasari wa matukio ya wapi jambo hili linakoelekea.
Because I'm not saying the end of the world is coming in 2017.
Kwa sababu sisemi kwamba mwisho wa ulimwengu utakuwa 2017, mimi nasema kwamba wanakuja pamoja 2017.
I'm saying they're coming together in 2017, not because I say so, but because they say so.
Na sio kwa sababu nasema hivyo, bali kwa sababu wao wanasema hivyo.
The fact that the struggle for this truth in the 16th century led to a loss of unity in Western Christendom belongs to the dark pages of church history.
Ukweli kwamba kupigania ukweli huu katika karne ya 16 kulisababisha kupoteza umoja katika Ukristo wa Magharibi, hizi ni kurasa nyeusi katika historia ya kanisa.
This is them writing.
Wenyewe ndio wanaoandika haya.
In 2017, we must confess openly that we have been guilty before Christ of damaging the unity of the church.
Mnamo mwaka 2017 tunapaswa kuungama wazi kwamba tumekuwa na hatia mbele ya Kristo kwa kuharibu umoja wa kanisa.
So if in 2017 they want to confess guilt for the Reformation, then they will be in 2017 denying the fact that the Holy Spirit was in the movement.
Kwa hiyo mwaka 2017 wanataka kukiri hatia ya matengenezo. Kwa hiyo mwaka 2017 watakuwa wakikanusha ukweli, wakidai kwamba Roho Mtakatifu hakuwa katika vuguvugu.
Am I correct or incorrect in this conjecture?
Je, nimeiweka kwa usahihi dhana hii au sio sahihi?
Okay.
Sawa.
This commemorative year presents us with two challenges: purification and healing of memory, and the restoration of Christian unity.
Mwaka huu wa kumbukumbu unatupatia changamoto mbili: kumbukumbu ya utakaso na uponyaji na urejeshwaji wa umoja wa Kikristo.
Can two walk together lest they agree?
Je, watu wawili wanaweza kutembea pamoja wasipopatana?
Can light and darkness have anything in common?
Je, nuru na giza vinaweza kukaa pamoja?
Can those who reject the mediation of and the individual personal mediation of Christ and the atonement work together with those who accept it?
Je, wale wanaokataa upatanisho binafsi wa Kristo wanaweza kufanya kazi pamoja na wale ambao wameukubali upatanisho huu?
The following text describes a way from conflict to communion, a way whose goal we have not yet reached.
Maelezo yafuatayo yanaelezea kutoka katika vita hadi ushirika, ingawa bado lengo lao halijafikiwa.
Nevertheless, the Lutheran Roman Catholic Commission on Unity has taken seriously the words of Pope John the 23rd.
Walakini, tume ya umoja wa kanisa la Katoliki na Lutheri imeyachukua maneno ya Papa Yohana wa 23 kwa uzito mkubwa.
The things that unite us are greater than those that divide us.
Vitu vinavyotuunganisha ni vikubwa kuliko vile vinavyotugawa.
What unites us and what divides us? I'm very interested to see how they put this document together.
Kinachotuunganisha na kinachotugawa, nina shauku sana kuona ni jinsi gani wanaiweka hati hii pamoja.
The year 2017 will see the first centennial commemoration of the Reformation to take place during the ecumenical age.
Mwaka 2017 tutaona maadhimisho ya kwanza ya karne moja ya matengenezo kufanyika wakati wa enzi ya muungano wa makanisa.
Now note carefully, it will also mark 50 years of Lutheran Roman Catholic dialogue.
Sasa tazameni kwa uangalifu. Pia itaashiria miaka 50 ya mazungumzo ya Kilutheri na Katoliki.
What do we have here? We have a jubilee within their 500-year jubilee.
Sasa kuna nini hapa? Hapa kuna jubilii ndani ya jubilii ya miaka 500.
So
Kwa hiyo hii sio bahati mbaya.
this is not coincidental. This is deliberate.
Hii ni ya makusudi.
They planned the date exactly when they will start it.
Walipanga tarehe ya kwamba ni wakati gani waanze.
They probably started weeks in advance, but this is the date that they put forward so that it looks to be a jubilee of jubilees by divine intervention.
Labda walianza wiki kadhaa mapema, lakini hii ndiyo tarehe kamili walioiweka ili ionekane ni Jubilee ya Jubilee kwa Mungu kuingilia kati.
This is human devising, devious human devising.
Huu ni mpango wa kibinadamu, mpango wa kubuni.
Okay?
Sawa?
As part of the ecumenical movement, praying together, worshiping together, serving their communities together have enriched Catholics and Lutherans.
Kama sehemu ya harakati ya muungano wa makanisa, kuomba pamoja, kuabudu pamoja, kutumikia jamii zao pamoja, kumewaweka pamoja Wakatoliki na Walutheri.
They also face political, social, economic challenges.
Ingawa pia wanakabiliwa na changamoto za kisiasa, kijamii na kiuchumi.
We know all of those things.
Tunayajua yote hayo.
Lutherans and Catholics have been able to reinterpret their theological traditions.
Walutheri na Wakatoliki wameweza kutafsiri tena mila yao ya kiteolojia.
This looks like a mutual thing.
Hili linaonekana kama jambo la kuheshimiana.
You give a little, I'll give a little, doesn't it?
Unatoa kidogo na mimi ninatoa kidogo.
But didn't we just read in the Great Controversy that they will never change?
Lakini je, hatukusoma kwenye pambano kuu kwamba hawatabadilika?
Who will change?
Nani atakayebadilika?
Protestantism will change.
Uprotestanti ndio utakaobadilika.
I want to see who changes here.
Kwa hivyo nataka kuona ni nani anayebadilika hapa.
Okay.
Sawa?
So we have been able to reinterpret their theological traditions and practices, recognizing the influences they have had on each other.
Kwa hiyo tumeweza kutafsiri tena mila na mazoea yao ya kiteolojia, kutambua ushawishi ambao wamekuwa nao kwa kila mmoja.
Therefore, they long to commemorate 2017 together, no longer separate.
Kwa hiyo wanatamani kuadhimisha 2017 pamoja, sio katika utofauti tena. Huu ni uchaguzi ambao umefanywa na Walutheri wenyewe.
This is a choice that has been made by the Lutherans. Now, I want to know, Rome, how have you changed and what have you changed?
Sasa nataka kujua Roma imebadilika vipi na imebadilika nini?
For more than 100 years, Pentecostal and other charismatic movements have been very widespread across the globe.
Kwa zaidi ya miaka 100, Wapentekoste na wanaharakati wengine wa karismatiki wameenea sana ulimwenguni kote.
These powerful movements have put forward new emphases that have made many of the old confessional controversies seem obsolete.
Harakati hizi zenye nguvu zimeweka msisitizo mpya ambao umefanya mabishano mengi ya zamani ya kukiri yaonekane kuwa yamepitwa na wakati.
What a powerful statement.
Hii ni kauli yenye nguvu sana.
In other words, what the charismatic movement does, it puts religion on the level of the emotion and the feeling and the gifts and the manifestation of gifts.
Kwa maneno mengine, kile ambacho kinafanywa na harakati za muungano wa makanisa kinaiweka dini kwenye kiwango cha hisia na karama na udhihirisho wa karama. Kwa hiyo neno la Mungu sio kiwango tena na kanuni inayopima kipi ni sawa na kipi ni kibaya.
Whereas the Word of God is no longer the standard and the norm and the principle for what is right and what is wrong. If you have the Spirit and I have the Spirit, we're brothers.
Kama una roho na mimi nina roho, sisi wote ni ndugu.
Whether you keep the Sabbath or you keep the Sunday or the Monday or the Tuesday, doesn't make any difference.
Uwe unaitunza Sabato au unaitunza Jumapili au Jumatatu au Jumanne, haileti tofauti yoyote.
Whether you believe this or that or the other doesn't make any difference.
Ikiwa unaamini hili au lile au vyovyote, haileti tofauti yoyote.
The Spirit has made us one.
Sisi wote tuna roho ya aina moja.
Now, excuse me, shamans also have the outpouring of the Spirit, and they speak in tongues.
Tafadhalini, washahamani pia wanamwagiwa roho na wananena kwa lugha kabisa.
And Hindu rituals have outpourings in tongues.
Na mila ya Kihindu inanena kwa lugha.
And voodoo rituals have outpouring in tongues.
Na mila ya Voodoo nayo inanena kwa lugha pia, ambayo haimaanishi kuwa yote hayo yanatoka kwa Mungu, kwa sababu Biblia imesema zijaribuni hizo roho.
That doesn't make them necessarily from God. The Bible says test the spirits. Now, the Pentecostal movement is present in many other churches in form of charismatic movement, creating new commonalities and communities across confessional boundaries.
Sasa vuguvugu la Pentekoste liko katika makanisa mengi kwa njia ya harakati za karismatiki inayounda mambo mapya ya kijamii katika mipaka ya dhamiri,
And they will play a significant role in the observance of the Reformation.
na watachukua jukumu kubwa katika utunzaji wa matengenezo.
Interesting.
Hii inavutia sana.
What happened in the past, I want you to listen to this wording.
Kilichotokea huko nyuma, nataka msikilize maneno haya.
It's brilliant.
Ni maneno ya werevu sana.
What happened in the past cannot be changed.
Kilichotokea huko nyuma hakiwezi kubadilishwa, lakini kile kinachokumbukwa zamani na jinsi kinavyokumbukwa kinaweza kupitia wakati wa mabadiliko.
But what is remembered of the past and how it is remembered can. With the passage of time, indeed change, and it can change.
Kwa hiyo kinaweza kubadilika.
Remembrance makes the past present.
Ukumbusho hufanya ya zamani kuwa ya sasa, wakati yaliyopita yenyewe hayawezi kubadilika.
While the past itself is unalterable, the presence of the past in the present is spoken like a serpent.
Uwepo wa zamani katika wakati huu unabadilishwa. Aliongea kama nyoka.
In view of 2017, the point is not to tell a different history, but to tell that history.
Kulingana na mwaka 2017, lengo sio kuelezea historia tofauti, bali kuielezea historia hiyo kwa namna tofauti.
Now, I call this Jesuit rhetoric.
Hii ninaita kuwa ni mbinu ya Kijesuiti.
This is Jesuit rhetoric. This is deceiving to achieve an end result.
Hii ni mbinu ya Kijesuiti. Huu ni udanganyifu ili kufikia matokeo ya mwisho.
History records. Shall this history which is written in the blood of the saints be discarded?
Rekodi za historia. Je, historia hii ambayo imeandikwa kwa damu ya watakatifu itatupiliwa mbali?
Did all those people die at the stake for nothing?
Je, watu hao wote walijihatarisha na kufa bure?
Did they go to their death singing rather than giving up the doctrines which they believed?
Je, hawakwenda kukabili kifo chao wakiimba badala ya kuacha mafundisho ambayo waliamini?
20th century Catholic research on Luther built upon a Catholic interest in Reformation history that awakened in the second half of the 19th century.
Utafiti wa Katoliki wa karne ya 20 juu ya Luther na shauku ya Katoliki juu ya historia ya matengenezo iliyoamshwa katika nusu ya karne ya 19, wanateolojia hawa walifanya kusudi kupata idadi ya Wakatoliki katika dola ya Ujerumani iliyotawaliwa na Waprotestanti kujikomboa katika moja ya historia ya Waprotestanti wa Kiroma.
His theologians followed the efforts of the Catholic population in Protestant-dominated German Empire to free themselves from one-sided anti-Roman Protestant historiography. The breakthrough for Catholic scholarship came with the thesis that Luther overcame within himself a Catholicism that was not fully Catholic.
Mafanikio ya wasomi wa Katoliki yalikuja na nadharia ambayo Luther mwenyewe aliishinda akiwa na Ukatoliki ndani yake ambao haukuwa Ukatoliki kamili.
That's very clever.
Huu ni ujanja mkubwa.
In other words, what they are saying is Luther did not fully understand Catholicism and therefore he split.
Kwa maneno mengine, kile wanachosema ni kwamba Luther hakuuelewa kabisa Ukatoliki na kwa hivyo akagawanyika.
No, Luther fully understood Catholicism and therefore he split.
Hapana, Luther aliuelewa vizuri Ukatoliki na kwa hivyo akagawanyika.
He didn't split because he didn't understand.
Hakugawanyika kwa sababu hakuuelewa.
The crisis in Catholicism made Luther's religious protest quite convincing to some.
Mgawanyiko wa Ukatoliki ulifanya maandamano ya kidini ya Luther kuwa yenye ushawishi mkubwa.
This is very negative language.
Kwa wengine hii ni lugha ngumu sana.
Now, please, this is a joint document published by the Lutherans themselves, asking us to investigate what they are saying.
Sasa tafadhalini, hii ni hati ya pamoja iliyochapishwa na Walutheri wenyewe kwa kutuomba tuchunguze kile wanachosema.
So this sets the stage. Now, I already have a feel for what is coming.
Kwa hivyo hii inaweka hatua fulani, na tayari nina hisia ya kile kinachokuja.
I already have a feel.
Tayari nina hisia.
The dialogue partners are committed to the doctrine of the respective churches, which according to their own conviction express the truth of the faith.
Washirika wa mazungumzo wamejitolea kwa mafundisho ya makanisa husika ambayo kulingana na usadikisho wao yanaelezea ukweli wa imani.
All right, stick to your doctrine. The doctrines demonstrate great commonalities, may differ or even be opposed in their formulation.
Shikilia mafundisho yako, msimamo wa mafundisho yako, onesha mambo ya kawaida, lakini yanaweza kutofautiana au hata kupingwa katika uundaji wao.
Well put. So it's really the way you put it which makes the difference, not the doctrine itself.
Hii imewekwa vizuri sana. Kwa hiyo inategemea na wewe umeiwekaje, ndivyo ambavyo huleta utofauti, sio mafundisho yenyewe.
Because of the former, dialogue is possible. Because of the latter, dialogue is necessary.
Kwa sababu mazungumzo ya wakati uliopita yanawezekana kwa kuwa mazungumzo ya mwisho ni muhimu.
However, they say, what appears to be an opposition in expression is not always an opposition in substance.
Hata hivyo, wanasema hivi, kile kinachoonekana kuwa upinzani katika maelezo sio upinzani kila wakati.
So what do they say? My dear Martin Luther, you didn't understand us as Catholics, therefore you got it wrong.
Kwa hiyo wanasema kwamba Martin Luther hukutuelewa sisi wa Katoliki, kwa hiyo ulikosea.
And whatever you said might have been convincing to some, but seeing that we are dealing with more sensible Lutherans now, let's
Na wakati wowote ulisema inaweza kuwa yenye ushawishi kwa wengine. Lakini kuona kwamba sasa tunashughulika na Walutheri wenye busara zaidi, sasa hebu tuchunguze tena na tuone ni jinsi gani tunaweza kuweka mambo sawa ili sisi sote tuketi katika meza moja.
re-investigate and see how we can put something so that we can all sit around the same table. This is what they're saying.
Hivi ndivyo wanavyosema.
Am I misreading it? I don't think so.
Je, ninasoma kimakosa? Nafikiri sijakosea.
When Luther did not see a biblical basis in Rome's statements, or thought that they even contradicted the biblical message, he began to think of the Pope as the Antichrist.
Wakati Luther alipoona kwamba hakuna msingi wa kibiblia katika kauli za Roma, au alidhani kwamba hata waliupinga ujumbe wa kibiblia, alianza kumfikiria Papa kama mpinga Kristo.
By this admittedly shocking accusation, Luther meant that the Pope did not allow Christ to say what Christ wanted to say, and that the Pope had put himself above the Bible rather than submitting to its authority.
Kwa madai haya ya kushangaza ya Luther, alimaanisha kwamba Papa hakumruhusu Kristo aseme kile ambacho alitaka kusema, na kwamba Papa alikuwa amejiweka juu ya Biblia badala ya kutii mamlaka ya Biblia.
The Pope claimed that his office was instituted by divine right, while Luther could not find biblical evidence for this claim.
Papa alidai kwamba ofisi yake ilianzishwa na haki ya Mungu, wakati Luther hakuweza kupata ushahidi wa kibiblia kwa madai haya.
It doesn't say it's not true. They say Luther couldn't find the evidence.
Hawasemi kwamba sio kweli, ila wanasema Luther hakuweza kupata ushahidi.
In response, Emperor Charles V delivered a remarkable speech in which he set forth his intentions.
Kufuatia kauli hizo za Luther, Mfalme Charles wa tano alitoa hotuba ya kushangaza ambayo aliweka wazi makusudi yake.
The emperor noted that he had descended from a long line of sovereigns who had always considered it their duty to defend the Catholic faith for salvation of souls, and that he had the same duty.
Mfalme alibaini kuwa alikuwa ametoka katika orodha ndefu ya watawala ambao kila wakati walikuwa wakichukulia kama jukumu lao kutetea imani ya Kikatoliki kwa wokovu wa roho, na kwamba alikuwa na jukumu sawa na waliopita.
The emperor argued that a single friar erred when his opinion was in opposition to all of Christianity for the last 1,000 years.
Mfalme alisema kuwa maoni ya Luther yalikuwa kinyume na Ukristo wote kwa miaka 1000 iliyopita.
So what is the idea that they're planting into the head of the reader already?
Kwa hiyo ni maoni gani wanayoyapandikiza ndani ya kichwa cha msomaji hapa?
Where lies the fault?
Kosa liko wapi?
It lies with the Protestants.
Kosa liko kwa Waprotestanti.
But still, we haven't discussed the doctrines yet.
Lakini bado hatujaanza kujadili mafundisho yao bado.
I want to know what they decide on the doctrine, because this is pivotal.
Ninataka kujua walichoamua juu ya mafundisho, kwa sababu hili ni la muhimu.
What led to the Reformation, if it has indeed changed in Catholic thinking, then I will say there was a breath of fresh air in Vatican II, as some of my own theologians have told me personally.
Ni kitu gani kilichosababisha matengenezo awali na kwamba kimebadilika katika fikra za Katoliki? Hapa ndipo nitasema kweli kulikuwa na pumzi ya hewa safi huko katika Vatican ya pili. Hata baadhi ya wanatiolojia wangu wameniambia waziwazi.
But if Rome has not changed,
Lakini kama Roma haijabadilika
and Lutheranism has capitulated in terms of its doctrine, then there was no breath of fresh air, but a waft of sulfur.
na Lutheri imenaswa kwenye mtego huu kwa mujibu wa mafundisho yake, basi hakukuwa na pumzi ya hewa safi, bali ilikuwa ni gesi ya salfa.
Let's look.
Hebu tuangalie.
By grace alone.
Kwa neema tu.
Together, Catholics and Lutherans confess, and then they quote the joint declaration on justification.
Kwa pamoja, Wakatoliki na Walutheri wote wanakiri, halafu wananukuu azimio la pamoja juu ya kuhesabiwa haki. Kwa neema pekee, kwa njia ya imani katika kazi za kuokoa za Kristo, na sio kwa sababu ya jema lolote kwa upande wetu.
By grace alone, in faith in Christ's saving works, and not because of any merit on our part, we are accepted by God and receive the Holy Spirit, who renews our hearts while equipping and calling us to good works.
Tunakubaliwa na Mungu na tunampokea Roho Mtakatifu ambaye hurekebisha mioyo yetu wakati akituandaa na kutuita kwa matendo mema.
That's their joint declaration.
Hilo ndilo azimio la pamoja.
And And it's published in a separate document, and I've already dealt with it verse by verse in great detail in a previous lecture.
na limechapishwa katika hati tofauti, na tayari nimeishughulikia aya hii kwa undani katika somo lililopita.
So you can look at that lecture.
Kwa hiyo unaweza kuliangalia somo hilo.
I'm not going to go into the details of that again.
Sitaenda tena kwenye maelezo ya hilo, hakuna haja ya kurudia tena.
No point in repeating it all.
Inatosha tu kusema kwamba hii sio kuhesabiwa haki kwa imani, wala haiko karibu na kuhesabiwa haki, kwa sababu inasema ni kwa neema tu, kwa njia ya imani katika kazi ya kuokoa ya Kristo, sio kwa upatanisho wake.
Suffice to say, this is not justification. It's nowhere near justification. Because it says by grace alone, in faith, in Christ's saving work, not by his atonement. I'm saved by grace because of the blood that was shed on Calvary.
Mimi nimeokolewa kwa neema kwa sababu ya damu iliyomwagika pale Calvary. Nimeokolewa kupitia damu ya mwana kondoo.
I am saved through the blood of the Lamb. Adam was saved by the blood of the Lamb.
Adamu aliokolewa kwa damu ya mwana kondoo.
Eve was saved by the blood of the Lamb.
Hawa aliokolewa kwa damu ya mwana kondoo. Kila mtu aliyewahi kumpokea Kristo kama mwokozi wake ameokolewa kwa damu ya mwana kondoo.
Everybody who has ever accepted Christ as his Savior has been saved by the blood of the Lamb. This is works, because Catholicism teaches that Christ need not have died for you.
Hii ni tofauti na vile ambavyo Wakatoliki wanafundisha kwamba Kristo hakuhitaji kufa kwa ajili yako.
But the Bible teaches that without the shedding of blood, there is no forgiveness of sins.
Lakini Biblia inafundisha kwamba bila kumwaga damu hakuna msamaha wa dhambi.
So the two doctrines are separated.
Kwa hivyo mafundisho haya mawili yametengwa.
And then it says, and not because of any merit on our part, we are accepted by God and received the Holy Spirit who renews our heart while equipping and calling us to good works.
Wanasema sio kwa sababu ya sifa yoyote kwa upande wetu ambayo inatufanya tukubaliwe na Mungu na kupokea Roho Mtakatifu ambaye huhuisha mioyo yetu huku akituandaa na kutuita kwa matendo mema.
That's not justification, that's sanctification. So here they intermingle in their doctrine on justification, sanctification and justification, and they make it by works rather than by atonement.
Huku sio kuhesabiwa haki. Huu ni utakaso. Kwa hivyo hapa wanachanganya mafundisho juu ya kuhesabiwa haki na utakaso, na fundisho la kuhesabiwa haki wanalifanya kuwa matendo badala ya upatanisho.
It is a serpentine statement, brilliantly construed, as it can only be in the mind of a Jesuit.
Hii ni kauli ya nyoka mwenyewe iliyofafanuliwa vizuri na inatoka katika akili za Wajesuiti pekee.
Luther understood
Luther alielewa jambo hili.
the sacrament of the Lord's Supper as a testamentum, the promise of someone who is about to die, as is evident from the Latin version of the words of institution.
Alielewa sakramenti ya meza ya Bwana kama ishara ya ahadi ya mtu ambaye yuko karibu na kufa, kama inavyoonekana katika toleo la Kilatini la maneno ya taasisi.
At first, Luther perceived Christ's promise, testamentum, as a promise of grace and forgiveness of sins.
Mwanzoni Luther alitambua ahadi ya Kristo. Tendo hili ni ahadi ya Kristo na msamaha wa dhambi. Mwishoni mwa mjadala akiwa na Zwingli, alisisitiza imani yake kwamba Kristo anajifunua katika mwili na damu ambavyo ni halisi.
But in the debate with Zwingli, he emphasized his belief that Christ gives himself, his body and blood, that are really present. Faith does not make Christ present.
Imani haimfanyi Kristo awepo.
Well put.
Hii wameiweka vizuri sana.
Well put. Because Martin Luther indeed, in the beginning of his ministry, was absolutely still involved with heart, mind, and soul in the Catholic doctrine of the Mass.
Vizuri sana. Kwa sababu Martin Luther kwa kweli mwanzoni mwa huduma yake alikuwa bado amehusika kwa moyo, akili na roho katika mafundisho ya Kikatoliki yanayohusiana na misa.
And Martin Luther, in the beginning of his ministry, thought that transubstantiation, that God really was present in the Mass, was a reality.
Na Martin Luther mwanzoni mwa huduma yake alidhani kuwa kweli mkate ni mwili halisi wa Mungu. Na hivi ndivyo ukiwa Mkatoliki unavyokuwa ukifundishwa.
That's how you grow up as a Catholic.
Hata mimi pia nakumbuka nilipokuwa nikipiga magoti katika njia hii kuelekea kwa Mungu na kuomba maombezi.
I remember myself kneeling before the way for God and asking for intercession. That's what you are trained in. It's hard to give it up.
Hivi ndivyo wanavyofundishwa.
And Martin Luther later changed his view somewhat, but still retained the idea that there was a literal presence.
Ni ngumu kuyaacha mafundisho hayo. Na Martin Luther baadaye alibadilisha mawazo yake, lakini bado aliweka wazo kwamba kulikuwa na mahali halisi pa uwepo wa Mungu.
Zwingli, of course, was already on the complete Protestant side, where he said, no, it is only a symbol.
Zwingli kwa kweli alikuwa tayari katika upande kamili wa Kiprotestanti. Alimwambia hapana, hii ni ishara tu.
So what do they quote here?
Kwa hivyo wananukuu nini hapa?
Martin Luther at the end of his ministry or Martin Luther at the beginning of his ministry?
Wanamnukuu Martin Luther mwishoni mwa huduma yake au mwanzoni mwa huduma yake?
Sure, because it suits them.
Wanamnukuu mwanzoni mwa huduma yake.
We have to be very careful here.
Kwa nini? Kwa sababu ndiyo inayowafaa.
And my Lutheran brethren, I want you to understand this.
Lazima tuwe waangalifu hapa. Na ndugu zangu wa Lutheri, nataka muelewe hili.
Don't give up what others were prepared to die for.
Msikiondoe kile ambacho wengine walikuwa tayari kukifia.
He emphasized his belief that Christ gives himself, his body and blood, that are really present.
Alisisitiza imani yake kwamba Kristo anajipa mwili wake na damu ya kweli.
Faith does not make Christ present.
Imani haimfanyi Kristo awepo.
So it's not by faith.
Kwa hivyo sio kwa imani.
This is a joint document, but they're just saying it in terms of what Martin Luther says.
Hii ni hati ya pamoja. Lakini wanasema tu kulingana na kile Martin Luther alichosema ili kupandikiza mbegu.
They're planting a seed.
Ni Kristo mwenyewe aliyetoa mwili na damu yake ili kuwasiliana hata kama wanaliamini hili au la.
It is Christ who gives himself, his body and blood, to communicate whether or not they believe this. Okay, let's continue.
Sawa, hebu tuendelee.
The real presence of Christ.
Uwepo halisi wa Kristo.
The Fourth Lateran Council used the verb transubstantiare, which implies a distinction between substance and accident.
Baraza la nne la Lateran linalitumia neno hili la Kilatini ambalo linasimama kumaanisha utofauti kati ya ajali na kitu.
Although this was for Luther a possible explanation of what happens in the Lord's Supper, he could not see how this philosophical explanation could be binding for all Christians.
Ingawa hii ilikuwa katika ufafanuzi wa Luther ulioonyesha uwezekano wa kile kinachotokea katika meza ya Bwana, hakuweza kuona jinsi maelezo hayo ya kifalsafa yanavyoweza kuwa ya lazima kwa Kristo wote.
In any case, Luther himself strongly emphasized the real presence of Christ in the sacrament.
Kwa hali yoyote, Luther mwenyewe alisisitiza sana uwepo halisi wa Kristo katika sakramenti.
The real, literal presence of Christ in the sacrament.
Uwepo halisi wa Kristo katika sakramenti.
So it's not a symbol, it's a sacrifice.
Kwa hivyo sio ishara tu, ni kafara.
Now let's see how far they will go.
Hebu tuone wanafikia wapi.
Lutheran Roman Catholic dialogue on the Eucharist.
Mazungumzo ya Walutheri na Wakatoliki juu ya Ekaristi.
Point 153.
Point namba 153.
The question of the reality of the presence of Jesus Christ in the Lord's Supper is not a matter of controversy between Catholics and Lutherans.
Suala la ukweli wa uwepo wa Yesu Kristo katika meza ya Bwana sio suala la mabishano kati ya Wakatoliki na Walutheri. Sasa naanza kudhoofika goti langu.
Now I'm beginning to get weak in my knee.
Naanza kuhisi kichefuchefu.
I'm beginning to feel nauseous. The Lutheran Roman Catholic dialogue on the Eucharist was able to state, the Lutheran tradition affirms the Catholic tradition that the consecrated elements do not simply remain bread and wine, but rather by the power of the creative word are given as the body and blood of Christ.
Mazungumzo ya Walutheri na Wakatoliki juu ya Ekaristi yalifikia hatua hii kwamba mapokeo ya Kilutheri yanathibitisha jadi ya Katoliki kwamba vitu vilivyowekwa wakfu sio tu kwamba vinabaki kama mkate na divai, lakini kwa nguvu ya neno la uumbaji vinapewa mwili na damu ya Yesu Kristo.
Ah, it's like a knife wound. Did you read that?
Ni kama jeraha la kisu linanichoma.
Who capitulated?
Mliisoma hiyo? Dhehebu lipi limetekwa hapa?
Protestantism or Romanism?
Uprotestanti au Katoliki?
Protestantism. A key doctrine.
Uprotestanti umetekwa.
A key, key, key doctrine.
Mafundisho muhimu. Ufunguo, ufunguo, mafundisho muhimu.
John Rogers. You remember John Rogers?
John Rogers.
John Rogers, the one who picked up the work when they strangled to death and burnt him, John Tyndale, who picked up the work that he had not been able to complete and completed the Bible for us so that we can have the Bible in the English tongue.
Je, mnamkumbuka John Rogers? John Rogers, huyu aliyefanya kazi baada ya kuwa John Tyndale amenyongwa na kuteketezwa, ambaye aliendeleza kazi hiyo ya John Tyndale ambayo hakuwa ameikamilisha. Yeye akatukamilishia Biblia ili tuweze kuwa na Biblia kwa lugha ya Kiingereza.
And they grabbed him when they caught him and they put him on the stake. And because he was not an ordained Catholic priest, they could burn him alive and didn't have to strangle him like they did in the case of Tyndale.
Na yeye walimchukua wakamweka juu ya mti, na kwa sababu hakuwa kasisi wa Kikatoliki aliyewekwa wakfu, wangeweza kumteketeza akiwa hai na hawakulazimika kumnyonga kama walivyofanya katika kesi ya Tyndale.
And they gave him one opportunity. They said to him, transubstantiation.
Na walimpa nafasi moja. Wakamwambia, kubaliana na fundisho hili kwamba Yesu ni mkate na divai halisi.
All you have to do is to say that the body and blood is literally present in the Eucharist, and you can come down from the stake.
Unachotakiwa kufanya ni kusema kwamba mwili na damu vipo katika Ekaristi halisi.
You need not die.
Kwa kufanya hivyo utashuka kutoka kwenye mti, kwa hivyo hautakufa.
What did John Rogers do?
Je, John Rogers alifanya nini?
He stood like a rock and said, set fire to it.
Alisimama kama mwamba akasema, washeni moto.
I will not do it, because by one sacrifice my God has forever made perfect.
Mimi sitafanya hivyo, kwa sababu dhabihu ni moja tu. Mungu wangu ameikamilisha milele.
This is capitulation of the highest order.
Hii ni kauli yenye nguvu sana.
They tell us to investigate it.
Wanatuambia tuchunguze. Ni kweli tunayo.
Well, we have. In this sense, Lutherans could also occasionally speak, as does the Greek tradition, of a change.
Kwa maana hii, Walutheri pia wangeweza kusema mara kwa mara kama ile mila ya Ugiriki ya mabadiliko.
Both Catholics and Lutherans have in common a rejection of a spatial or natural manner of presence and a rejection of the understanding of the sacrament as only commemorative or figurative.
Wakatoliki na Walutheri kwa pamoja wanakataa njia ya uwepo au asili ya uwepo na upungufu wa uelewa juu ya sakramenti hii ambayo ni kumbukumbu tu au ishara.
Complete movement to Roman Catholicism.
Harakati kamili kwa Ukatoliki.
They've capitulated and given up Protestantism on this issue.
Wamesimamia na kuondoa Uprotestanti juu ya swala hili.
So I claim how sad that Lutherans should agree to this.
Kwa hiyo nashangaa kwa huzuni sana kwamba imekuwaje Walutheri wakubaliane na jambo hili.
Common understanding of the real presence of Christ, Article 154.
Uelewa wa kawaida wa uwepo halisi wa Kristo, kifungu cha 154.
Lutherans and Catholics can together affirm the real presence of Jesus Christ in the Lord's Supper.
Walutheri na Wakatoliki wanaweza kwa pamoja kuunda uwepo halisi wa Kristo katika meza ya Bwana.
In the sacrament of the Lord's Supper, Jesus Christ, true God and true man, is present wholly and entirely in his body and blood under the signs of bread and wine.
Katika sakramenti ya meza ya Bwana, Yesu Kristo, Mungu kamili na mwanadamu kamili, yupo kabisa katika mwili na damu yake chini ya ishara za mkate na divai.
Can you believe that a Lutheran put his pen into that and signed it?
Mnaweza kuamini kweli kwamba Mlutheri alichukua kalamu na kutia saini hati hiyo?
My dear brethren, my dear Lutheran friends, are you going to walk over this precipice and give up your Protestant heritage?
Ndugu zangu wapendwa, marafiki zangu wapendwa Walutheri, je, mmeamua kupita katika njia hii na kutoa urithi wenu wa Kiprotestanti?
This common statement affirms all the essential elements of faith in the Eucharistic presence of Jesus Christ without adopting the conceptual terminology of transubstantiation.
Taarifa hii ya kawaida inathibitisha mambo yote muhimu ya imani katika uwepo wa Ekaristi ya Yesu Kristo bila kupitisha istilahi ya dhana ya Yesu kuwa damu na mwili halisi.
So what did they do? You don't like the word transubstantiation?
Kwa hivyo walifanya nini? Hamlipendi neno hili, sawa?
We won't use it anymore.
Hatutalitumia tena. Ni sawa.
That's fine.
Lakini kinachotokea ni kile kile.
But what happens is exactly the same, so who cares?
Kwa sababu nani anayejali?
That's what they've done.
Hiki ndicho amekifanya.
It's brilliant.
Ni werevu mkubwa sana.
It's evil.
Ni uovu, huu ni uovu.
This is evil. That's spoken like a serpent.
Wananena kama nyoka.
To the question of the real presence of Jesus Christ and its theological understanding is joined the question of the duration of the presence.
Kwa suala la uwepo halisi wa Yesu Kristo na uelewa wake wa kitiolojia kwa pamoja, suala la muda wa uwepo, hapa sasa lazima uelewe wanazungumzia nini.
Now you must understand what they're talking about. Because in Catholicism, you may venerate the host.
Kwa sababu katika Ukatoliki unaweza kumwabudu mtu.
You may venerate it.
Unaweza hata kuabudu sanamu.
You can pick it up, this monstrance with the host in it, and then you can worship it.
Unaweza kuichukua hii sanamu ya mtu huko ndani na kisha unaweza kuomba ikuombee.
That is idolatry of the highest order.
Hiyo ni ibada ya sanamu ya kiwango cha juu.
It is an abomination before God.
Ni chukizo mbele za Mungu.
Now let's read what Lutherans are willing to sign.
Sasa hebu tusome kile ambacho Walutheri wako tayari kukisaini.
All right, so the duration.
Sawa?
He stays the body and blood according to Catholicism, and therefore is a real body and you can venerate.
Kwa hiyo anakaa katika mwili na damu kulingana na Ukatoliki. Na kwa hivyo ni mwili halisi na unaweza kuuabudu.
And with the question of the adoration of Christ present in the sacrament.
Na suala la kuabudiwa kwa Kristo aliye katika sakramenti, hilo linamaanisha kuwa unaweza kuabudu, unaweza kusujudu, unaweza kuomba.
That means you can venerate it, you can adore it, you can pray. The Differences related to the duration of the Eucharistic presence appear in the liturgical practice.
Tofauti zinazohusiana na muda wa uwepo wa sasa wa Ekaristi zinaonekana katika mazoezi ya kiliturujia.
Catholic and Lutheran Christians together confess that the Eucharistic presence of the Lord Jesus Christ is directed towards the believing reception.
Wakatoliki na Walutheri kwa pamoja wanakiri kwamba uwepo wa Ekaristi ya Bwana Yesu Kristo umeelekezwa kwa muumini katika mapokeo.
That it nevertheless is not confined only to the moment of reception.
Kwamba hata hivyo haifungwi tu katika wakati wa kupokea.
So in other words, did it be Christ's body and now it's no longer body?
Kwa hiyo kwa maneno mengine, ulikuwa mwili na sasa sio mwili tena.
You understand what I'm saying?
Mnaelewa ninachosema?
And that it does not depend on the faith of the receiver, how closely related to this might be.
Halafu haitegemei imani ya mpokeaji, jinsi unavyoweza kuwa karibu sana na hii.
Okay, so how long does it stay, the literal body of Christ?
Sawa? Huu mwili wa Kristo unakaa kwa kipindi gani? Na hivyo wanasema ni sawa.
And they're saying, it's okay.
Je, wanahamia sasa katika kuabudu vitu, si ndio?
Are they moving towards venerating the host? This is impossible.
Hii haiwezekani kibiblia.
This is impossible.
Hii haiwezekani.
With regard to the issue that was the greatest importance for the Reformers, the Eucharistic sacrifice.
Kuhusiana na swala hilo, huo ndio uliokuwa umuhimu mkubwa wa matengenezo.
You see, Catholicism teaches that the Eucharistic elevation is exactly the same sacrifice as happened on the cross.
Sadaka ya Ekaristi. Kwa hivyo Ukatoliki unafundisha kwamba huduma ya Ekaristi ni sawa na dhabihu ile ile iliyofanyika pale msalabani.
That means Christ is perpetually sacrificed on a daily basis.
Sasa hii inamaanisha kuwa Kristo hufanyika dhabihu kila siku.
It's not biblical.
Hili sio fundisho la kibiblia.
The Catholic-Lutheran dialogue stated as a basic principle, Catholics and Lutheran Christians together recognize that in the Lord's Supper, that Jesus Christ is present as the crucified who died for our sins and who rose again for our justification.
Mazungumzo ya Walutheri na Wakatoliki kama kanuni ya msingi kwa pamoja walisema kwamba wanatambua kuwa katika meza ya Bwana Yesu Kristo yupo kama aliyesulubiwa, ambaye alikufa kwa ajili ya dhambi zetu na akafufuka tena ili sisi tuweze kuhesabiwa haki.
Could you ever have imagined that a Lutheran Protestant organization could put pen to paper and sign something like this?
Je, mngeweza kufikiria kwamba shirika la Kilutheri la Kiprotestanti lingeweza kutia saini ndani ya kitu kama hiki?
Yes or no?
Ndio au hapana? Hapana.
This is unbelievable.
Hii haiaminiki kabisa. Hii ni ajabu kubwa.
Unbelievable. My question, how far will you bend, Lutherans?
Swali langu ni hili: Walutheri mtapindishwa mpaka lini?
How far will you bend?
Mtakwepesha ukweli mpaka lini? Hebu tujifunze kwa Martin Luther.
Let's just study Martin Luther, because the very basis for duping the Lutherans into accepting something like this is what Martin Luther supposedly wrote, right, and said.
Kwa sababu huu msingi wa kuwadanganya Walutheri wakubali kitu kama hiki ndio uliomfanya Martin Luther kuandika mambo hayo 95.
So let's study what it's all about.
Sasa ni vema tuendelee kujifunza. Tuone mambo haya ni nini hasa.
So let's go to a normal Christian source, not from my church.
Twende kwenye chanzo kingine cha kawaida cha Kikristo, sio kutoka katika kanisa langu, hapana.
What are transubstantiation and what are consubstantiation?
Je, ni kitu gani ambacho kilimtokea Martin Luther?
Martin Luther changed his view later to consubstantiation because he had a growth in Christian experience, but consubstantiation was also still wrong.
Martin Luther alipata nuru yake mpya na kutoka katika kuamini kuwa Yesu anafanyika mwili halisi katika Ekaristi. Alifanya hivi kwa sababu alikuwa na ukuaji wa uzoefu wa Kikristo.
And did he later change to the full Protestant view? Yes or no?
Lakini pia uelewa wake wa wakati huo bado haukuwa sahihi.
That is the question. So let's look it up. What is the difference between transubstantiation and consubstantiation?
Je, alipenda kubadili maoni yake kuwa Mprotestanti kamili, ndiyo au hapana? Hilo ndilo swali.
The word transubstantiation derives from the Latin trans, cross, and substantia, substance.
Kwa hivyo hebu tuliangalie hili. Ni nini tofauti kati ya fundisho la Wakatoliki kuhusiana na Ekaristi dhidi ya lile la Walutheri?
The term is employed in Roman Catholic theology to denote the idea that during the ceremony of the Mass, the bread and wine are changed in substance into the flesh and blood of Christ, even though the elements appear to remain the same.
Fundisho hili ambalo lina asili ya Kilatini ni teolojia ya Wakatoliki inayofundisha kwamba mkate na divai hubadilishwa kuwa mwili na damu halisi ya Kristo. Ingawa vitu vyote hivi vinaonekana kubaki vile vile, mafundisho haya hayana msingi wowote katika maandiko.
This doctrine has no basis in Scripture.
Ni athari za mafundisho katika maandishi ya kipagani, na fundisho hilo lilitetewa kwa nguvu katika karne ya 9 baada ya Kristo,
There are traces of the dogma in some of the post-apostolic writings and where the concept was vigorously defended in the early 9th century AD. It was adopted at the Fourth Lateran Council in 1315, formalized by the Council of Trent, and was reaffirmed at the Second Vatican Council.
na lilipitishwa katika Baraza la 4 la Lateran mwaka 1215, kisha likarasimishwa na Baraza la Trenti na likathibitishwa tena katika Baraza la Pili la Vatican.
Rome never changes.
Roma haibadiliki.
Just a fact.
Huo ndio ukweli.
Okay, what did Martin Luther believe initially?
Vema, sasa kwa nini Martin Luther aliamini hivyo mwanzoni? Dhana hii ya uhusiano wa Ekaristi na Kristo ilitumika sana kwa Walutheri katika ushirika.
Consubstantiation is a term commonly applied to the Lutheran concept of the communion supper, though some modern Lutheran theologians reject the use of the term because of its ambiguity.
Sasa wanateolojia wa kisasa wa Kilutheri wanakataa matumizi ya neno hilo kwa sababu ya utata wake.
So modern theologians should all reject it, not just some.
Kwa hivyo wanateolojia wote wa kisasa wanapaswa kulikataa jambo hilo, sio baadhi tu. Hata hivyo, hivi ndivyo wanavyosema.
Nevertheless, this is what they say. The expression, however, is generally associated with Luther.
Maneno hayo hata hivyo yanahusishwa kwa ujumla na Walutheri.
The idea is that in communion, the body and blood of Christ and the bread and wine coexist in union with each other.
Wazo ni kwamba katika ushirika mwili na damu ya Kristo na mkate na divai hushirikiana kwa umoja. Luther alielezea kwa mfano wa chuma kilichowekwa ndani ya moto, ambapo moto na chuma vimeunganishwa katika chuma chekundu na bado kila moja inaendelea bila kubadilika.
Luther illustrated it by the analogy of the iron put into the fire, where both fire and iron are united to the red-hot iron, and yet each continues unchanged. So really not much difference between transubstantiation and consubstantiation.
Kwa hiyo kimsingi hii haina utofauti mkubwa na lile fundisho la Wakatoliki.
And the Protestant world argued with Luther.
Ulimwengu wa Kiprotestanti ulibishana na Luther kuhusiana na jambo hilo.
Zwingli argued with Luther on this.
Zwingli naye pia alibishana na Luther juu ya swala hilo.
And most of the Protestants wouldn't accept it.
Na Waprotestanti wengi hawakukubaliana na fundisho hilo.
And his own theologians argued with him and didn't accept it.
Na hata wanatheolojia wenzake pia walibishana naye kuhusiana na jambo hili.
Martin Luther was
Martin Luther kwa sehemu alikuwa bado akishikilia baadhi ya mambo ya theolojia ya Katoliki.
clinging to some of the aspects of the Catholic theology. But,
Lakini sasa
what a relief.
mazungumzo mezani.
Table talk, Martin Luther.
Martin Luther Mazungumzo Mezani, kitabu kizuri ajabu.
What a magnificent book. And I've referred to it many, many times.
Na nimekitaja mara nyingi sana kitabu hiki, kwa sababu kitabu hiki kina historia ya kushangaza.
This book has such a phenomenal history. Every single Protestant on the planet should read this book.
Kila Mprotestanti kwenye sayari hii anapaswa kukisoma kitabu hiki.
This is the book where his friends and his colleagues wrote down what Martin Luther had to say around the table when he was not constrained by formal circumstances.
Hiki ndicho kitabu ambacho marafiki zake waliandika kile ambacho Martin Luther alikuwa akikisema pale mezani wakati alipokuwa katika uelewa mpya wa neno.
So what came out of his mouth is what he actually felt and believed.
Kwa hiyo kile kilichotoka kinywani mwake ni kile alichohisi na kukiamini.
Beautiful. The book was banned on pain of death.
Hata hivyo, kitabu hicho kilipigwa marufuku sambamba na maumivu ya kifo.
Anybody who had the book was sentenced to death by Rome.
Mtu yeyote ambaye alikutwa na kitabu hiki alihukumiwa kifo na Roma.
They dragged the people out, murdered them, slaughtered them if they had the book.
Waliwatoa nje, wakawaua, wakawachinja kila aliyekuwa na kitabu.
Eventually they said, if you bring the book and we burn them, then they will be free from the sentence.
Na mwishowe walisema, ukikileta kitabu hicho tutakichoma na kisha tutakuachia uwe huru dhidi ya hukumu ya kifo.
So the books all disappeared. It had been translated even into High Dutch.
Kwa hivyo vitabu vyote vilitoweka wakati ule, kwa sababu vilikuwa vimepotezwa kabisa.
And there the book was gone. And then centuries later, someone was building a house and they dug up the foundations.
Na karne nyingi baadaye, mtu mmoja aliyekuwa akijenga nyumba, walikuwa wakichimba msingi, na katika msingi huo walikuta nta ambayo imefungwa, na walipofungua wakakuta nakala ya kitabu hiki.
And in the foundations, wrapped in wax and sealed in wax, they found a Dutch copy of this book. And even then they were so afraid of the authorities, they smuggled it out to England.
Na wakati huo kulikuwa na hofu kubwa kwa viongozi. Waliingiza kwa magendo kwenda Uingereza, na kulikuwa na bwana mmoja aliyekuwa akifanya kazi katika ikulu ya mfalme, na alikuwa anajua lugha zote mbili, na alipaswa kukitafsiri kitabu hiki ambacho kilikuwa katika lugha ya Kiholanzi, lakini hakuweza kukikaribia kitabu hicho.
And there was a gentleman there was working at the King's Court, and he knew both languages and he was to translate. And he never got round to it. But one night he had a dream. You read it in the cover of the book. One night he had a dream.
Akapata ndoto. Mnaweza kusoma kwenye ukurasa wa juu wa kitabu hicho.
And he dreamt that an old man with a white beard said to him, you must translate that book.
Usiku mmoja alikuwa na ndoto. Akamjia mtu mzee mwenye ndevu nyeupe akasema, lazima utafsiri kitabu hicho.
And he said, yes. Oh, he got such a fright. He was going to do it, but forgot about it again and didn't do it.
Na akasema ndiyo, nitafanya hivyo, lakini alipata hofu kubwa.
A week later, he was arrested.
Alikuwa akienda kufanya kazi na akasahau kabisa kufanya kazi hiyo tena.
Nobody gave any charges. He was thrown in jail because in his dream, the man said to him, I will give you time to translate it.
Juma moja baadaye alikamatwa na hakuna mtu aliyetoa mashtaka yoyote. Alitupwa gerezani kwa sababu katika ndoto yake yule mtu alimwambia, nitakupa muda wa kutafsiri.
And there he languished in jail. I forget the exact years, but it could be 7 years.
Na kisha alidhoofika gerezani.
And he translated the book, and eventually, through circumstances, it ended up with the Archbishop, and eventually ended up in the English Parliament.
Nimesahau miaka halisi, lakini inaweza kuwa ilikuwa miaka 7. Na alikitafsiri kitabu hicho, na mwishowe katika mazingira tofauti tofauti kitabu kiliishia kwa askofu mkuu na mwishowe kilifika katika bunge la Uingereza.
And we spoke about the English Parliament yesterday, which was extremely Protestant.
Na jana tulizungumza kuhusu bunge hili la Uingereza ambalo lilikuwa bunge la Kiprotestanti.
And as a consequence of reading this book, the English Parliament didn't really want to be involved, or the Protestants didn't want to translate everything that Luther said because of what he had said about consubstantiation.
Na kama matokeo ya kusoma kitabu hiki, bunge la Uingereza halikutaka kujihusisha sana na Waprotestanti. Halikutaka kutafsiri kila kitu ambacho Luther alikisema kwa sababu ya kile ambacho alikuwa amekisema juu ya sakramenti.
And listen to what it says in this book. This is now what the Parliament decided.
Lakini sikilizeni kinavyosema kitabu hiki.
Whereupon they made report, dated the 10th of November, 1646, that they found it to be an excellent divine work, worthy of the light in publishing, especially in regard that Luther, in the said discourses, did revoke his opinion which he formerly held touching consubstantiation in the sacrament.
Hivi ndivyo bunge lilivyoamua, ambapo alitoa ripoti ya tarehe 10 Novemba 1646 kwamba waliona kuwa ni kazi bora ya kimungu inayostahili mwanga na kuchapishwa, hasa kwa kuwa Luther katika hotuba hizo alisema ya kwamba alibatilisha maoni yake ambayo awali alielezea juu ya uhusika halisi katika sakramenti ulivyokuwa.
Whereupon the House of Commons, on the 24th of February, 1646, did give order for the printing thereof.
Na baraza la viongozi mnamo tarehe 24 Februari 1646 lilitoa agizo la uchapishaji wa kitabu hicho ambacho kilikuwa kimezuiliwa.
So the reason why they permitted the reprinting of this marvelous book was because Martin Luther had given up consubstantiation.
Kwa hivyo sababu iliyowafanya waruhusu kuchapishwa tena kwa kitabu hiki ni kwa sababu Martin Luther alikuwa ameachana na fundisho hilo la awali.
Is this anywhere in this modern report of the Roman Catholic Lutheran dialogue?
Je, hii iko popote katika mazungumzo ya Walutheri na Wakatoliki?
No, they deny it because it's deceptive. So I want to make sure, Martin Luther, what exactly did you write?
Hapana, wanaikana kwa sababu wamedanganywa.
This is Martin Luther speaking.
Kwa hiyo nataka kuhakikisha nijue Martin Luther umeandika nini hasa.
Even so, we must let the words of Christ remain and speak of the sacrament in suis terminis in their terms, with such words as Christ used and spake.
Huyu ni Martin Luther anayezungumza. Hata hivyo, tunapaswa kuruhusu maneno ya Kristo yabaki na tuseme juu ya sakramenti kwa maneno yao.
Do this must not be turned into offer this.
Na maneno ya Kristo kama vile fanya hivi hayapaswi kugeuzwa kuwa toa hivi.
So the sacrifice is gone.
Kwa hivyo dhabihu imeondoka.
What signifies it to dispute and wrangle about the abominable idolatry of elevating the sacrament on high to show it to the people?
Ni kitu gani ambacho kinaashiria kubishana na kugombana juu ya ibada mbaya ya sanamu ya kuinua sakramenti juu ya watu?
What did Martin Luther call that?
Jambo hili Martin Luther alilihitaji.
An abominable idolatry.
Ibada ya sanamu yenye kuchukiza.
What does the joint document say?
Hati za pamoja zinasema nini? Unaweza kufanya kwa sababu ni mwili halisi na damu ya Kristo.
You can do it. Because it's really the body and the blood.
Kwa hiyo hatuna haja kuanza kubishana juu ya muda gani labda inapewa heshima na kadhalika.
So we should not argue about how long it is there, but it's venerable. Hello? And they're saying that Martin Luther believed this.
Na wanasema kuwa Martin Luther aliamini hivi.
Yes, he believed it in the beginning.
Ndiyo, aliamini hivyo mwanzoni, lakini hakuamini hivyo mwishoni.
He didn't believe it in the end. So this is deception of the highest order, which has no approbation of the fathers and was introduced only to confirm the errors touching the worship thereof, as though bread and Wine lost their substance and retained only the form, smell, and taste.
Kwa hivyo huu ni udanganyifu wa hali ya juu ambao hauna uthibitisho wa waasisi na ulianzishwa ili tu kuthibitisha makosa yanayogusa ibada walionayo, Kana kwamba mkate na divai vilipoteza maana yake na kubakiza tu harufu na ladha yake.
This the papists called consubstantiation, and darkened the right use of the sacrament.
Hii ndiyo upapa uliita kwamba Kristo anafanyika mkate na divai na kuweka giza katika matumizi sahihi ya sakramenti.
Whereas even in popedom at Milan from Ambrose's time to the present day, they never held or observed in the Mass either canon or elevation of the Dominus Vobiscum, the Lord be with you.
Ingawa hata kwa uhuru huko Milani kutoka wakati wa Ambrose hadi leo hawakuwahi kushikilia katika misa iwe kanuni au mapokeo au Bwana awe nawe.
So, Martin Luther denied everything that's in that document that he claimed he believed.
Kwa hiyo Martin Luther alikataa kila kitu kilicho kwenye hati hiyo ambayo walidai kwamba aliiamini.
Case closed.
Kesi imefungwa.
So, this is an abominable idolatry.
Kwa hiyo hii ni ibada ya sanamu ya machukizo.
Why is it an abominable idolatry?
Kwa nini ni ibada ya sanamu ya machukizo?
Because every Roman Catholic church is not a church.
Kwa sababu kanisa la Roma sio kanisa tu, ni hekalu lenye majengo makubwa yenye heshima.
It's a temple and a cathedral.
Na hekalu hili ni mahali pa kuzikia wafu na dhabihu zilizotolewa kwa ajili ya watu waliokufa.
And a cathedral is a burial place for the dead, where sacrifices made for the dead and to the dead.
Na ndiyo sababu katika kila madhabahu ya Katoliki lazima kuwe na sanduku la mifupa ya mtu aliyekufa.
And that's why in every Roman Catholic altar there must be a relic of a dead bone, otherwise they cannot tell a mass.
Vinginevyo hawawezi kutoa rehema. Ni machukizo makubwa haya.
It's an abomination. You shall not consult with the dead, nor will you sacrifice to the dead.
Usifanye shauri na watu waliokufa, wala usitoe kafara kwa ajili ya wafu.
It's an abomination to God.
Ni machukizo kwa Mungu.
This is a typical Roman Catholic altar.
Hii ni moja ya madhabahu ya Katoliki kama mnavyoiona, na marumaru hapo chini, unapanda ngazi.
Look how it is made out of hewn marble. You go up the stairs.
Na Kutoka 20 aya 26 inasema, tena hutapanda kwenda madhabahuni kwangu kwa daraja, uchi wako usidhihirike juu yake.
Exodus chapter 20, verse 26, neither shalt thou go up the steps unto mine altar, that thy nakedness be not discovered thereon.
Hakuna hatua za kwenda madhabahuni.
No steps were to go up to an altar.
Lakini madhabahu ya Katoliki yamefanya hivyo.
All Roman Catholic altars have steps.
Kumbukumbu la Torati 27 aya 6, jenga hayo madhabahu ya Bwana Mungu wako kwa mawe yasiyochongwa, ukamtolee Bwana Mungu wako sadaka za kuteketezwa juu yake.
Deuteronomy, thou shalt build the altar of the Lord thy God of whole stone, and thou shalt offer burnt offerings thereon unto the Lord thy God. It had to be whole, unhewn stone.
Madhabahu ilipaswa kuwa juu ya mawe yaliyochongwa. Kwa nini?
Why? Because they represent the character of Christ, and the character of Christ cannot be hewn and squared because it's perfect.
Kwa sababu yanawakilisha tabia ya Kristo. Na tabia ya Kristo haiwezi kuwa kama ya wanadamu kwa sababu ni kamili.
But the bricks that went into the temple, they had to be hewn and squared because they represent you and me, the people who are hewn and squared in the quarry of this life, and then built into the temple by representing living stone.
Lakini mapokeo hayo yalipoingia kanisani, ilibidi kuwe na mfumo wa kibinadamu, kwa sababu wanatuwakilisha wewe na mimi, watu ambao ni wanadamu na wenye uhitaji katika mambo ya maisha haya. Kisha wakalijenga ndani ya hekalu kwa kuwakilisha mawe yaliyo hai.
So this is an altar as it was.
Kwa hiyo hii ni madhabahu kama ilivyokuwa.
Here is one of hewn stones.
Hapa kuna moja ya mawe yaliyochongwa kwa kumlinganisha Mungu.
According to God, this one is an abomination because it does not reflect the righteousness of Christ.
Haya ni machukizo kwa sababu hayaonyeshi haki ya Kristo.
Isaiah 65 verse 3, a people that provoke me to anger continually to my face, that sacrifices in gardens and burn incense upon altars of brick.
Isaya 65 aya ya 3, watu wanikasirishao mbele za uso wangu daima, wakitoa dhabihu katika bustani zao na kufukiza uvumba juu ya matofali.
You're not allowed to build them like that.
Hauruhusiwi kujenga namna hiyo.
Catholicism violates every principle of the Bible.
Ukatoliki unakiuka kila kanuni ya kibiblia.
It is not a Christian religion.
Hii siyo dini ya Kikristo.
Martin Luther said this elevation of the host, as you see the Pope doing here, is an abomination.
Martin Luther alisema kujiinua huku kama mnavyoona Papa anachofanya hapa ni machukizo.
It's an abomination.
Ni machukizo kwa Bwana.
Thou shalt worship the Lord thy God, and him only shalt thou serve.
Mwabudu Bwana Mungu wako na umwabudu yeye peke yake.
Here we see the Pope washing the feet and even kissing the feet.
Hapa tunaona Papa akiosha miguu na hata kubusu miguu.
And I've seen these pictures even in our own ranks, testifying to the humility of the Pope as he washes the feet of the destitute and the sick and the marginalized.
Na nimeona picha hizi hata katika ngazi za uongozi wetu, kwamba zinashuhudia unyenyekevu wa Papa wakati anaosha miguu ya watu walio maskini na wagonjwa na waliotengwa.
What a wonderful man.
Anaonekana ni mtu mzuri sana.
I want to tell you today, brothers and sisters, this is an abomination.
Lakini nataka kuambia leo ndugu na dada zangu, haya ni machukizo.
And I'll tell you why.
Na nitawaambia kwa nini.
Ye call me Master and Lord, and ye say, well, for so I am.
Ninyi mwaniita mwalimu na Bwana, nanyi mwanena vema, maana ndivyo nilivyo.
If I then, your Lord and Master, have washed your feet, ye also ought to wash one another's feet.
Basi ikiwa mimi niliye Bwana na mwalimu nimewatawadha miguu, imewapasa vivyo hivyo nanyi kutawadhana miguu ninyi kwa ninyi.
For I have given you an example that you should do as I have done to you.
Kwa kuwa nimewapa kielelezo, ili kama mimi nilivyowatendea nanyi mtende vivyo hivyo.
When Jesus washed the disciples' feet, did they in turn wash his feet?
Wakati Yesu alipowaosha miguu wanafunzi, je, nao walimuosha Yesu miguu?
Yes or no?
Ndio au hapana?
No. Why not?
Hapana. Kwa nini?
Why not?
Kwa nini siwe hivyo?
He was sinless.
Kwa sababu Yesu hakuwa na dhambi.
He was the sinless, spotless Son of God.
Alikuwa mwana wa Mungu asiye na dhambi.
You cannot wash accumulated sins of the Son of God.
Huwezi kuosha dhambi zilizokusanywa za mwana wa Mungu.
He's perfect.
Yeye ni mkamilifu.
But when it comes to the disciples, you have to wash one another's feet.
Lakini linapokuja suala la wanafunzi, inabidi muoshane miguu ninyi kwa ninyi.
The Pope washes other people's feet, but he doesn't allow them to wash his feet.
Papa anaosha miguu ya watu wengine, lakini haruhusu wao wamuoshe miguu.
What is he saying thereby?
Anasema nini hapa?
What's he doing?
Anafanya nini hapa?
He's taking the place of Jesus Christ.
Anachukua nafasi ya Yesu Kristo.
Na haya ni machukizo kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu.
And this is an abomination because all have sinned and fall short of the glory of God. I want to tell you today, if one of your pastors, which includes myself, should ever come to you and say, today is washing of feet and I will wash all your feet, and then I go and stand on the front, throw me out.
Nataka kuambia leo, ikiwa mmoja wa wachungaji wako ambaye anaweza kuwa hata mimi, nikaja kwenu na kusema leo nawaosha miguu ninyi, na nikimaliza kuwaosha sitaki ninyi mnioshe miguu, naenda mbele kuhutubia, tupeni nje.
It's an abomination.
Hayo ni machukizo.
I'm a sinner like everyone else, and I need my feet washed like anyone else.
Mimi ni mwenye dhambi kama mtu mwingine, na ninahitaji kuoshwa miguu yangu kama mtu mwingine yeyote.
Nobody is to elevate himself beyond anyone else.
Hakuna mtu anayejiinua juu ya mtu mwingine.
It's an abomination.
Hayo ni machukizo.
Ministry.
Ukuhani.
Luther understanding of the common priesthood of the baptized and the ordained office in the New Testament, the word hiereus, priest, Latin, sacerdos, did not designate an office in the Christian congregation, even though Paul describes his apostolic ministry as that of a priest.
Ufahamu wa Luther juu ya ukuhani wa kawaida wa waliobatizwa na waliowekwa wakfu katika Agano Jipya, neno hili ukuhani ni neno la Kilatini ambalo halikuwekwa maalum katika mkutano wa Kikristo, ingawa Paulo anaelezea huduma yake ya kitume kama ile ya kuhani.
Romans 15:16.
Warumi 15:16.
Now, the way they distort this is absolutely amazing.
Sasa njia wanayoitumia kupotosha ni ya kushangaza sana.
Priest, as in Hebrews 9 verse 6, where the word is hiereus, which means a priest.
Kuhani, kama ilivyo katika Waebrania 9:6, ambapo neno linalotumika hapa linamaanisha kuhani.
Now, what does that word mean? I would like to know what it means.
Sasa neno hilo kuhani linamaanisha nini hasa?
A priest, one who offers sacrifices.
Ningependa kujua inamaanisha nini.
Are you with me?
Sasa kuhani ni mtu anayetoa dhabihu.
So a priest is someone who offers sacrifices.
Mko pamoja na mimi? Kwa hivyo kuhani ni mtu ambaye anatoa dhabihu.
So the Old Testament,
Katika Agano la Kale kulikuwa na makuhani kwa sababu walitoa dhabihu.
there were priests because they offered sacrifices. They typified the death of the Son of God.
Waliwakilisha kifo cha mwana wa Mungu.
But if Jesus died for me, and he is the perfect sacrifice, then I can only become a witness to that sacrifice, but I can no longer take the title of priest.
Lakini kama Yesu tayari alikufa kwa ajili yangu, naye ndiye dhabihu yangu kamili, basi naweza tu kuwa shahidi wa dhabihu hiyo. Lakini siwezi tena kuchukua jina la kuhani.
But Roman Catholicism takes the title of priest, not pastors, as in the case of Protestantism.
Lakini kanisa Katoliki huchukua jina la kuhani, sio mchungaji kama ilivyo kwa Uprotestanti.
So let's look at this in a little bit of detail because it gets fascinating.
Hebu tuliangalie hili kwa undani kidogo kwa sababu linavutia sana.
So there's a metaphorical use of the word priest, like you find in 1 Peter 2 verse 9, but ye are a chosen generation, a royal priesthood.
Kwa hiyo kuna matumizi ya stiari ya neno kuhani kama vile linavyopatikana katika Petro wa kwanza 2 aya 9. Bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme.
There's the word, so you are a sacrificial priest, a holy nation, a peculiar people, that you should show forth the praises of him who has called you out of darkness into his marvelous light.
Hili neno hapa ni kana kwamba wewe ni kuhani wa kutoa dhabihu, taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu.
So here is a metaphorical way of using priesthood, but it doesn't describe the office of someone who is priesthood.
Kwa hiyo hapa kuna njia ya stiari ya kutumia ukuhani, lakini haielezei ofisi ya mtu ambaye ni kuhani.
It's a general term. But they quote Romans 15:16 in their document, where the Greek word is not this one that is used here for priesthood, but leitourgos, which means a minister, which means from a derivative, a public servant, a functionary in the temple.
Ni neno la jumla. Kisha wananukuu Warumi 15:16 katika waraka wao, ambapo neno la Kiyunani sio hili ambalo linatumika hapa kwa ajili ya ukuhani, ambalo linamaanisha mhudumu. Maana yake kwamba ni mtumishi wa watu, mtendakazi hekaluni. Kwa hivyo unahudumu katika Injili.
So you're ministering the gospel. So let's compare the King James with the NIV regarding this interesting little word in Romans 15:16.
Basi hebu tulinganishe toleo la King James na NIV kuhusu neno hili la kuvutia katika kitabu hiki cha Warumi 15 aya 16.
Leitourgos. Romans 15:16, King James Version.
Warumi 15 aya 16. Toleo la King James linasema, ili niwe mhudumu wa Yesu Kristo
That I should be the minister of Jesus Christ to the Gentiles, ministering the gospel of God, that the offering up of the Gentiles might be acceptable, being sanctified by the Holy Ghost.
kati ya watu wa mataifa, niifanyie Injili ya Mungu kazi ya utumishi, kusudi mataifa wawe sadaka yenye kibali, ikiisha kutakaswa na Roho Mtakatifu.
So Paul considered himself as a minister of the word, one who disseminates the word.
Kwa hivyo Paulo anajiona kama mtumishi wa neno. Kwa nini sasa anaeneza neno?
He was not a sacrificial priest.
Hakuwa kuhani wa dhabihu.
What does the NIV do with the same terminology?
Sasa toleo la NIV linatumia neno gani katika istai hii?
To be a minister of Christ Jesus to the Gentiles, he gave me the priestly duty of proclaiming the gospel of God.
Kuwa mtendakazi wa Kristo Yesu kwa mataifa, alinipa jukumu la kikuhani la kutangaza Injili ya Mungu.
You see how the modern translation distorts that?
Mnaona jinsi tafsiri ya kisasa inavyopotosha maana.
I've never been a friend of the modern translations.
Ndiyo maana naziogopa sana tafsiri za kisasa.
You receive a lot of flack for that, but I'm not a friend of the modern translations for reasons more numerous than I can mention.
Tunaweza kuendelea nanyi mkaona, lakini siogopi tafsiri za kisasa bila sababu. Ninazo sababu nyingi zaidi ambazo naweza kuzieleza hapa.
One of them is this one.
Na mojawapo ni hii hapa.
They claim Christ is the high priest.
Wanadai Kristo ndiye kuhani mkuu wa kweli.
True. Luther understands the relationship of believers to Christ as joyful exchange in which the believer takes part in the properties of Christ and thus also in his priesthood.
Luther anaelewa uhusiano wa waumini na Kristo kama ubadilishanaji wa furaha ambao muumini hushiriki katika faida ya Kristo na pia katika ukuhani wake.
Then they go on to say, hence all of us who believe in Christ are priests.
Halafu anaendelea kusema, kwa hiyo sisi wote tunaomwamini Kristo ni makuhani. Sasa hii ni ajabu sana.
Now that's very strange. Even though the Luther's understanding all Christians are priests, he does not regard them all as ministers.
Ingawa Luther anaelewa Wakristo wote ni makuhani, lakini hawazingatii wote kuwa ni wahudumu.
It is true that all Christians are priests, but not all are pastors.
Ni kweli kwamba Wakristo wote ni makuhani, lakini wote sio wachungaji.
For to be a pastor, one must not only be a Christian and a priest, but must have an office and a field of work committed to him.
Kwa sababu ili kuwa mchungaji, mtu lazima sio tu awe Mkristo na kuhani, bali lazima pia awe na ofisi katika eneo maalum la kazi.
So they write this garbled sentence to confuse the mind, but eventually they come to the point.
Kwa hiyo wanaandika sentensi hii ili kuchanganya akili, lakini mwishowe wanafikia hatua fulani.
They want to be priesthood, and Protestants are not priesthood.
Wanataka kuwa makuhani, na Waprotestanti hawana makuhani. Sasa wanawezaje kuwaunganisha hawa wawili?
How are they going to get these two together?
This call and command makes pastors and preachers.
Wito huu na amri hii huwafanya wachungaji na wahubiri.
Within this framework, the Council developed the notion of priesthood of baptized and addressed its relationship to the ministerial priesthood.
Ndani ya mfumo huu, baraza liliendeleza wazo la ukuhani wa kubatizwa na kushughulikia uhusiano wake na ukuhani wa huduma.
In Catholic theology, this is this document, the ordained ministers sacramentally empowered to act in the name of Christ as well as in the name of the church.
Katika teolojia ya Katoliki, hii ni hati yao. Wahudumu waliowekwa wakfu wamepewa uwezo wa kutenda kwa jina la Kristo na pia kwa jina la kanisa.
Okay, now what does that mean?
Sawa? Sasa hiyo inamaanisha nini?
In Catholic theology, a sacrament is something that leads to salvation merely by performing.
Katika teolojia ya Katoliki, sakramenti ni kitu ambacho husababisha wokovu kwa kufanya matendo.
Are you with me?
Je, tuko pamoja?
So if I go to the sacrament of penance, I go and confess my sins, that leads to my salvation.
Kwa hiyo kama nitaenda kwenye sakramenti ya kitubio, ninaenda kukiri dhambi zangu ili niongozwe katika wokovu wangu.
If I partake in the sacrament of the Mass, that leads to my salvation.
Kama nitashiriki sakramenti ya misa, hiyo itaniongoza katika wokovu wangu.
In Protestant theology, nothing that I do of any ritualistic nature, no matter how elevated, can lead to my salvation.
Katika teolojia ya Uprotestanti, hakuna chochote ambacho kina asili ya kitamaduni, bila kujali jinsi kinavyoinuliwa, kinachoweza kunipatia wokovu.
It's a personal relationship between God and me.
Ni uhusiano binafsi kati ya Mungu na mimi.
Now let's continue this.
Sasa hebu tuendelee.
Catholic theology is convinced that the office of bishop makes an indispensable contribution to the unity of the church.
Teolojia muhimu ya Katoliki inaamini kuwa ofisi ya askofu inatoa mchango muhimu kwa umoja wa kanisa.
So we want this hierarchy.
Kwa hiyo tunataka uongozi wa namna hii.
Catholics raised the question of how, without the episcopal office, church unity can be maintained in times of conflict.
Wakatoliki waliuliza swali, jinsi gani umoja wa kanisa unavyoweza kudumishwa wakati wa migogoro bila ofisi ya maaskofu.
You need a pope.
Wanamhitaji papa, wanamhitaji askofu, wanamhitaji mtu anayekuambia nini cha kufanya.
You need a bishop. You need someone who tells you what to do. You can't rely on your conscience.
Huwezi kutegemea dhamiri yako, unamhitaji bosi.
You need a boss. So where's the relationship with Christ directly?
Kwa hiyo ni uhusiano na Kristo wa moja kwa moja.
This is Catholic thinking.
Haya ni mawazo ya Kikatoliki.
They have also been concerned, this is their document, that Luther's particular doctrine of the common priesthood did not adequately maintain the church's hierarchical structure, which are seen as divinely instituted.
Wamekuwa na wasiwasi pia, hii ni hati yao, kwamba mafundisho ya Luther kuhusu ukuhani wa kawaida hayakutunza vema muundo wa kanisa ambao unaonekana kama umewekwa na Mungu mwenyewe.
So God instituted the structure of the hierarchy, which is the magisterium, the Pope and the cardinals and the bishops.
Kwa hiyo Mungu alianzisha muundo wa safu ya uongozi ambayo kuna mkuu ama mwamuzi ama papa na Mungu na maaskofu ambao wamewekwa na Mungu kulingana na teolojia ya Katoliki.
That's divinely instituted, according to Catholic theology. And therefore, you have to be ordained to the priesthood to be empowered to bring the sacrifice which brings salvation.
Kwa hiyo lazima upewe ukuhani ili upewe nguvu ya kuleta dhabihu ambayo dhabihu hiyo huleta wokovu.
My question is, really?
Swali langu ni hili.
Was it divinely instituted?
Je, ni kweli taasisi hii ilikuwa ya Mungu au ilianzishwa na mababa wa kanisa?
Or was it instituted by the church fathers? Lutherans and Catholics also agree on the responsibility of ordained leadership for the administration of the sacraments.
Walutheri na Wakatoliki pia wanakubaliana juu ya jukumu la uongozi uliowekwa kwa usimamizi wa sakramenti.
Lutherans say the gospel bestows on those who preside over the churches the commission.
Walutheri wanasema kwamba jukumu la Injili limewekwa kwa wale wanaoongoza kanisa.
I'm going to read this again. Are you awake? Just shake your heads, please.
Naombeni nisome hii tena.
Wake up.
Mmeamka?
You've got to hear this.
Tikiseni vichwa vyenu tafadhali. Amkeni sasa.
Are you awake? Good.
Lazima mlisikie hili.
Let's read it again.
Mmeamka? Vizuri, hebu acha nisome tena.
Lutherans and Catholics agree on the responsibility of ordained leadership for the administration of the sacrament.
Walutheri na Wakatoliki wanakubaliana juu ya jukumu la uongozi uliowekwa wa usimamizi huu wa sakramenti.
Lutherans say gospel bestows on those who preside over the churches the commission to proclaim the gospel, forgive sins, and administer the sacraments.
Walutheri wanasema Injili inawapa agizo wale wanaosimamia makanisa ili waweze kutangaza Injili, waweze kusamehe dhambi na waweze kusimamia sakramenti.
I hope you will all have an apoplectic fit at this very moment.
Naamini wote mtakuwa mnapata mtikisiko kama mimi wakati huu.
This must be the greatest affront to Jesus Christ and his ministry that Lutherans have ever, ever handed up and put to paper.
Hii ni dharau kubwa sana kwa Yesu Kristo na huduma yake. Dharau ya juu kabisa ambayo Walutheri wamewahi kuiandika kwenye karatasi.
Didn't they separate and say that the only one who can forgive sins is Jesus Christ?
Je, hawakutengana? Tena wakasema kuwa yule anayeweza kusamehe dhambi ni Yesu Kristo.
What is this doing in this document?
Je, hii kauli inafanya nini katika waraka huu?
Who's changed?
Ni nani amebadilika?
Has Rome changed or have the Lutherans changed?
Je, Roma imebadilika au Walutheri wamebadilika?
Now, my Lutheran brethren, what do you do if your church goes along in 2017 with this proclamation as it stands thus far?
Sasa ndugu zangu Walutheri, mnaenda kufanya nini kama kanisa lenu linaendelea na tangazo lake kama jinsi lilivyo ili mnamo 2017 liungane na Katoliki katika Jubilee?
We're not done yet.
Mnafanya nini?
What are you going to do? Are you going to go along with it?
Ni kitu gani ambacho mnaenda kukifanya? Na kama mkienda pamoja nao, basi mnakuwa mmekubaliana nao.
If you go along with it, then you condone it. If you condone it, then you are responsible before God for what you are condoning.
Na mkikubaliana nao, basi mnawajibika mbele za Mungu kwa yale ambayo mliyakubali awali.
Catholics also declare that the priests are commissioned to administer the sacraments, which they consider to be bound up with the Eucharist and direct towards it as etc., etc.
Wakatoliki pia wanatangaza kwamba makuhani wameagizwa kusimamia sakramenti ambazo wanafikiria kuwa zimefungwa na Ekaristi na kuzielekeza kwa namna nyingi na kadhalika na kadhalika.
However, the Bible and the spirit of prophecy tell you something totally different.
Lakini Biblia na roho ya unabii vinaongea kitu kingine tofauti kabisa.
It says,
Roho ya unabii inasema hivi: ingawa usimamizi uliondolewa kutoka duniani na kwenda kwenye hekalu la mbinguni, tunasoma katika kitabu hiki kizuri Tumaini la Vizazi Vyote, ingawa patakatifu pa kuhani wetu mkuu hapakuwa dhahiri kwa macho ya wanadamu, lakini wanafunzi hawakupata hasara kwa njia hiyo.
Though the ministration was to remove from the earth into the heavenly temple, we read in this great book, The Desire of Ages, though the sanctuary in our great high priest would be invisible to human sight, yet the disciples would suffer no loss thereby. They would realize no break in their communion and no diminution of the power because of the Savior's absence.
Hawakutambua kukatika kwa ushirika wao na hakuna upungufu wa nguvu kwa sababu ya kutokuwepo kwa Mwokozi.
While Jesus ministers in the sanctuary above, he's still by his Spirit the minister of the church on earth.
Wakati Yesu anahudumu katika patakatifu mbinguni, bado yuko akihudumu katika kanisa la duniani kwa njia ya Roho Mtakatifu.
He doesn't need an intermediary. He's still here.
Hahitaji mpatanishi, bado yuko nasi hata leo.
He's with us today. And Hebrews 9:12 and Hebrews 10:12 say, neither by the blood of goats and calves, but by his own blood he entered in once into the holy temple, having obtained eternal redemption for us.
Na Waebrania 9:12 na 10:12 zinasema, wala si kwa damu ya mbuzi na ndama, bali kwa damu yake mwenyewe aliingia mara moja tu katika patakatifu, akiisha kupata ukombozi wa milele.
Once. But this man, after he offered one sacrifice for sins forever, sat down at the right hand of God.
Lakini huyu alipokwisha kutoa kwa ajili ya dhabihu mara moja idumuyo hata milele, aliketi mkono wa kuume wa Mungu.
There is no such thing as a constant sacrifice.
Kwa hiyo hakuna dhabihu ya kila wakati.
It's an abomination. It's a denial of Jesus Christ.
Hayo ni machukizo kwa Mungu, ni kumkana Yesu Kristo.
Now, where did they get this idea that the hierarchy in the church was divinely instituted?
Sasa walipata wapi wazo hili kwamba uongozi wa kanisa ulianzishwa na Mungu? Kwa sababu hili sio wazo la kibiblia.
Well, it doesn't stand in the Bible.
Basi hebu tuiangalie.
So let's have a look at it. It all happened in the first 2.5 centuries after Christ, after the disciples passed away.
Yote haya yalitokea katika karne mbili za kwanza baada ya Kristo, baada ya kuwa wanafunzi wamekufa.
Ignatius of Antioch.
Ignatius wa Antiokia, katika barua zake tunazikuta kwa mara ya kwanza katika teolojia ambayo inamuinua askofu mmoja juu ya wawakilishi wengine wote.
In his letters we encounter for the first time an ecclesiology which exalts one bishop over the rest of the presbytery. So here's the first man, the first church father that says, no, there's one boss man.
Kwa hiyo huyu ndiye wa kwanza ambaye alisema ya kwamba hapana, kuna mtu mmoja tu, kuna bosi mmoja tu.
One boss man. Next comes Irenaeus.
Mwingine aliyefuata ni Irenaeus.
He introduces virtual infallibility.
Alianzisha fundisho la kutokukosea kwa kiongozi, msingi wa Roma, mfululizo wa kitume.
Rome bases apostolic succession on Irenaeus. So here is infallibility.
Huyu ni Irenaeus. Kwa hivyo hapa Roma haikosei.
And he also developed the basis for Catholic Marian theology.
Na pia aliendeleza msingi wa teolojia ya Katoliki ya Mariamu, sio ndani ya Biblia bali ni baraza la mababa wa kanisa.
It's not in the Bible. It comes from the church fathers. Then there's Tertullian. He develops clarification, the distinction between clergy and laity.
Kisha kuna Tertullian ambaye anaendeleza ufafanuzi juu ya tofauti kati ya makasisi na walei.
In the New Testament, the Greek word kleros could mean, casting lots or whatever.
Katika Agano Jipya, neno la Kiyunani klaros linaweza kumaanisha kupiga kura au vyovyote.
But for the first time, you have a difference between hierarchical structures in the church.
Lakini kwa mara ya kwanza kuna tofauti kati ya miundo ya ngazi katika kanisa.
Let's just go to Acts 15:23.
Hebu tuende katika kitabu cha Matendo ya Mitume 15:23.
And again, I want to compare the King James with the NIV.
Na hapa tena anataka kulinganisha toleo la King James na NIV.
Most people know this, but I want my Lutheran brethren and my Methodist brethren and my Baptist brethren out there to see what's going on in the world.
Watu wengi wanajua hili, lakini nataka ndugu zangu wa Kilutheri na ndugu zangu wa Methodist na ndugu zangu wa Baptist nao waweze kuona kile kinachoendelea ulimwenguni, kwa sababu wote wanaenda Roma.
Because all of them are going towards Rome. The Methodists have also signed the Joint Declaration on Justification, and the Baptists are now asking for reunification with Rome.
Wamethodisti pia wamesaini azimio la pamoja juu ya kuhesabiwa haki. Na Wabaptisti sasa wanaomba kuunganishwa tena na Roma.
They've actually gone to see the Pope. So we're all in the same boat here.
Wamekwenda kuonana na Papa. Kwa hivyo wote wako kwenye mashua moja hapa.
Acts 15:23. And they, the apostles, wrote letters by them after this manner.
Matendo 15 aya 23. Hapa mitume waliandika barua kwa njia hii.
The apostles, the elders, and the brethren sent greetings unto the brethren which are of the Gentiles in Antioch, Syria, and Cilicia.
Mitume, wazee na ndugu walituma salamu kwa ndugu wa mataifa katika Antiokia, Syria na Kilikia.
So here was a council, a decision-making body in the church, deciding what shall be done.
Kwa hiyo hapa kulikuwa na baraza, chombo cha kufanya maamuzi kanisani ambacho kilikuwa kinaamua mambo gani yatekelezwe.
And the council consisted of the apostles, the elders, and
Na baraza hilo lilikuwa na mitume, wazee na ndugu.
all of them were part of the decision-making capacity.
Wote walikuwa sehemu ya baraza hili la kufanya maamuzi.
Not so in Rome. What does the NIV do? With them they sent the following letters.
Sasa angalieni katika toleo la NIV.
The apostles and elders, comma, your brothers, making it the apostles and elders to the Gentile believers in Antioch.
Mitume na ndugu wazee kwa ndugu zetu walioko Antiokia na Sham na Kilikia, walio wa mataifa, salamu.
So here you have a hierarchy.
Kwa hivyo hapa una ngazi za uongozi.
So the new translation perverts the word of God and creates a hierarchy that doesn't exist in the early church and should never exist in the last church either.
Hii ni tafsiri mpya ambayo inapotosha neno la Mungu na kuunda ngazi ambazo hazikuwepo katika kanisa la kwanza na hazipaswi kuwepo katika kanisa la mwisho pia.
And then comes Cyprian, and he elevates the clerics to the priests.
Halafu kuna Cyprian ambaye anawainua makasisi kuwa makuhani.
Cyprian claimed that the bishop is a sacrificing priest.
Cyprian anadai kwamba maaskofu ni makuhani wanaotoa dhabihu.
Both Jews and Gentiles were familiar with the idea of priests and sacrifices, but Cyprian was the first to relate this new religion, Christianity, with the older one in this way.
Wayahudi na watu wa mataifa walikuwa wanajua wazo la makuhani na dhabihu, lakini Cyprian ndiye aliyekuwa wa kwanza kuelezea dini hii mpya.
So the earlier doctrine of the priesthood of all believers began to be abandoned and slipped into the background, almost into oblivion.
Ukristo akauelezea kwa njia hii. Kwa hiyo mafundisho ya mapema ya ukuhani kwa waumini wote yalianza kuachwa na kutelekezwa nyuma.
In Cyprian is found the gem of the division of the sacrament into two, the Eucharist and the sacraments of thanksgiving.
Yaliachwa kabisa. Ndani ya Cyprian alipatikana mdudu aliyeleta mgawanyiko wa sakramenti katika aina mbili: sakramenti za shukurani na maendeleo mapya ya misa.
The Mass, a new development, and now the bishop became a sacrificing priest, and the bloodless but real sacrifice that he offered was the passion of our Lord.
Na sasa askofu akawa kuhani anayetoa kafara isiyo na damu, lakini dhabihu halisi aliyoitoa ndiyo iliyokuwa shauku ya Bwana wetu.
So this is how it came into the church. And now In this joint document, they have capitulated on this matter and have affirmed that the priest, that he can take part of the sacrament, which is what they are doing there when they do the transubstantiation, and they can forgive sins, and all those issues related to priesthood.
Kwa hiyo hivi ndivyo mambo haya yalivyoingia kanisani. Na sasa katika hati hii ya pamoja wameandika juu ya jambo hili, na wana msimamo kwamba makuhani wanaweza kuchukua sehemu ya sakramenti, ambayo ni kile wanachofanya huko wanapobadilisha mkate na divai kuwa Kristo halisi, na kwamba wanaweza kusamehe dhambi na masuala yote hayo yanayohusiana na ukuhani.
May the Lord help us as we continue to study this document.
Bwana atusaidie tunapoendelea kusoma waraka huu.
Now I'm going to break it here, and we'll continue the document, and then we'll see in the next episode how this relates to the typology of the Bible in terms of the plan of salvation and where we're standing in the stream of time.
Na nitaishia hapa, kisha tutaendelea na waraka huu na tutaona katika sehemu inayofuata jinsi hii inavyohusiana na kiwakilishi ndani ya Biblia katika mpango wa wokovu na mahali ambapo tumesimama katika mkondo wa wakati.
And I think we will find that this is a thunderous event happening in the Christian world.
Na nadhani tutaweza kuona hili tukio ambalo ni kama radi inayotokea katika ulimwengu wa Kikristo.
It is pivotal to our understanding of prophecy.
Ni muhimu sana kwa ufahamu wetu wa unabii, na tuko pembezoni kabisa mwa matukio ya mwisho yaliyotabiriwa katika Biblia.
And we are on the very edge of the final event within the Bible. Let's pray.
Hebu tuombe. Baba wa mbinguni, ni huzuni kwamba tunaona hati ya pamoja kati ya Waprotestanti na Wakatoliki ambayo inakanusha kila kanuni moja ambayo Waprotestanti walisimamia, na sasa wanamshusha na kumdhalilisha Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Heavenly Father, it is with sadness that we see a joint document between Protestants and Catholics, which negates thus far every single principle that Protestantism stood for, capitulates and marginalizes our Lord and Savior Jesus Christ. Please help the Protestant world to wake up to the danger in which they find themselves
Tafadhali usaidie ulimwengu wa Waprotestanti waamke na kuona hatari ambazo wanakutana nazo, na wakubali kuwajibika kwa kiwango cha mtu binafsi hata kama mfumo wa kanisa umekataa.
and to accept responsibility on a personal level if the corporate body rejects. Help them to understand the issues and help us to understand the issues too.
Wasaidie kuyaelewa masuala haya na utusaidie na sisi pia kuyaelewa masuala haya. Kwa jina la Yesu tunaomba, amina.
In Jesus' name.